Siwezi nikakaa na mwanaume mwenye kibamia na kununulia mchuzi wa pweza na kupakia mkongo. Mwanaume gani wewe?
Sasa mimi niende wapi sasa?
Unifikisha hata kunako. Yaani mimi nataka kwanza mwanaume ananifikisha kunako, sawa? Una kibamia nikifanya kimetoka.
Sasa usiongee kwa nguvu, watu wananisikia au
Nikihema kimetoka. Hata kama watu wanakusikia nimeshakuchoka mwanaume na kibamia chako. Kwanza najuta.
hata mdomo basi.
Wewe mwanamke nyakanga wako nani mamkubwa? Wewe umefundwa umekaa mkoleni mamkubwa, wewe ujikwai.
Walai.
Eti kibamia, nyinyi ndio mnasababisha bamia, bilinganya, nyanya chungu, vitu vinaanza kupanda bei gengeni. Wewe ujikwai.
Manina walai, kaniazilisha kweli mtaa mzima utayari washajua kama mimi nipo hivi.
Sasa wewe mamkubwa, mtoto 2000, katoto ka 2000 ndio maana kanasema maswala ya vibamia.
Ka 2000. Umeelewa eh?
Kashazoea maswala ya tango, maswala ya mguu wa mtoto.
Ye mwenyewe nikipiga hapo nasikia pa.
Maji.
Mbona sitangazi?
Jamani, Lazizi, mimi napenda vibamia.
Manina walai. Ah, mashallah. Vizuri vinaongeza uroto kwenye miguu.
Kabisa, wao ujikwai. Sogea kwa huku basi.
Huku eh.
Kwangu hata sio mbali. Nini sasa?
Sasa vipi?
Hapana mme wangu, mimi nilikuwa nakutania tu.
Unanitania kwenye kibamia?
Hizo ni twende ndani, achana naye.
Unaenda kwake unakuja kwangu?
Mbona mnanichanganya?
Niache mpenzi wangu, tulikuwa tunataniana. Sio wenzetu tuna mahaba.
Njoo kwangu. Mimi napenda
Ala, njoo kwangu.
Aka, haya ni mahaba
vibamia.
Unachotaka nitakupa.
yetu tu.
Nitakupa.
Ah, mashallah.
Wao ujikwai.
Tulikuwa tunataniana tu, ni mapozi shoga yangu, ni mapozi upo.
Njoo. Mashallah.
Hapo mko mnapima wapi imani? Tunapenda wanaume zetu mpaka tunapenda tena. Wewe ujikwai, ningepita naye ka upepo huyo. Twende huko huko. Mwanaume unataka haya.
Ndo ansukumiza hivyo.
Wewe unasemaje? Unatakaje? Unazijua kabisa akili zangu mamkubwa. Wewe ujikwai.
Hey, vipi? Njoo taratibu. Mtoto wa kike punguza tu utie mchele utavitoa bokoboko. Huyu mumeo shida nini?
We!
Shikamoo mama.
Kuanzia leo ni ex mama mkwe wako mamkubwa. Wewe ujikwai, mama yako kakuzaa huyu wewe.
Nimeoa mke, nimeoa maspika.
We mtoto shika adabu yako we. We shika adabu yako we, mimi mama yako.
Hata kama
Alafu huyu mkwe wangu,
ngoja nikwambie vilivyonisibu. Yaani ngoja niulize mimi si ndo nimemleta kwetu.
baba mkwe, kuna shida gani? We mbona unakuona kelele kama mkojo wa asubuhi?
Kwani huyu kwao? Mama nimepata.
Sasa si usubiri kwanza
Una kelele utafikiri mkojo wa alfajiri, nini shida? Wewe unawazimu, mimi mamako, njoo taratibu.
aniulize mie.
Shukuru mama yangu, maana ningekuonyesha upande wangu wa pili.
Haya sema shida.
Tulia niseme huyu bwana nimemchoka. Mwanaume havisimami vyovyote, hakuna chochote kinachosimama. Yani huko nimejaribu mashine za aina zote, nimejaribu kubusi huko. Mama nimempa juisi mchuzi wa pweza, sijui matakataka.
Sasa hivi unanzalilisha.
Wewe unashindwa kuvumilia.
Wanzalilisha pokweni, wanzalilisha hizo siri za ndani.
Mwanangu, mwanangu, we mwanangu, dunia hadaa, ulimwengu shujaa wewe.
Mimi nishachoka, mimi nataka talaka yangu ukishinda mamko.
Talaka mimi ndo ninasema kama mamako nilokuzaa. Unanisikiliza mtoto wewe?
Sasa kabla mama.
Talaka hakuna kupewa, nenda kwa mumeo kavumilie. Wewe mbona unakuwa una haya wewe?
Saa mama huyu
Unamdhalilisha mbele ya mkwe wangu maana yake kitu gani?
kaja kuniaziri.
Mtoto sio fidia wewe.
Huyu kaja kuniaziri.
Baba mkwe, baba mkwe.
Ndio.
Nenda mkwe wangu nakutaka radhi.
Sawa na kusikiliza, lakini sasa na mimi nina jambo.
Nendeni mkayamalize.
Jambo gani? Jambo gani? Una jambo una jambo. Wewe ujikwai.
Wewe umekuja kuniazilisha hapa.
Kwa hiyo unatakaje?
Umekuja kunizalilisha. Wewe toka nimekoa mbona na maziwa amelala?
To.
Sasa kuja kustakia mie.
Haya baba, basi baba, nendeni baba mkayamalize. Mwanangu.
Aseme lingine.
Nimemaliza.
Baba basi nenda.
Twende tukamaliza ngoma.
Haya kama umemaliza.
Nenda Habiba, nendeni mkamalize.
Au niseme lingine.
Haya yameisha, yameisha.
Haya baba mkwe na wewe nini?
Utakuja kusema nayo tia isugu mwisho wa siku.
Mtakiwa kazi ndo yako.
Utamaliza mizizi tin, tin, tin. Waganga na waganguzi. Kana simu na ilizi. Ai, kwake upati nafasi, mimi ndiye yake pumzi. Lazizi.
Sasa wewe umeanza lini kuosha vyombo? Acha. Acha kuosha vyombo. Hizi ni kazi zetu sisi wanaume.
Ndio
Sisi ndo kazi zetu sisi wanaume. Unakaa hapa unaosha vyombo vipi mwanamke haya kuteseka?
kimekukuta kipi leo mme wangu?
Yaani wewe shughuli yako ni moja tu.
Ile tu ya kunyumbulika.
Ile moja. Kumbe ushaelewa sasa.
Utapika leo?
Leo mimi nakupikia, ukitaka kuoga mimi nakuogesha.
Jamani, mbona sijawahi kuona maaba haya maaba ndindindi. Sijawahi kuyaona mamkubwa, wewe ujikwai.
Kumbe hujanistukia bado wewe.
Nishakustukia muda mrefu.
Umenistukia kumbe.
Ila sio sana.
Basi enjoy basi, leo mimi nakuosha vyombo, ukitaka kupika na kupikia.
Nataka kusuguliwa na kucha leo.
Hadi gaga mimi nitakusugua leo.
Sasa hapo juu unanichanganya, najiuliza zile dawa zangu zinafanya kazi ama kuna kingine?
Mwezi wa 12 huu mke wangu.
Ha? Masuala ya kuvunja kikoba.
Umenistukia kumbe.
Kumbe ukienda kuvunja kikoba wanaume unawageuza kuwa kama ndondocha.
Sasa hivi nishajua, kwa hiyo ndo unaosha vyombo.
Hilo ndo limbwata lenyewe hilo mke wangu, so viuno tu kitandani mpaka kwenye vikoba.
Mimi nikajua mganga wangu kafanya kazi, kumbe kuvunja kikoba.
Mganga wako wenyewe unampa hela ndogo hivyo atafanyaje kazi?
Osha vyombo. Baadaye nataka usafishe ndani, upige deki na mkubwa mpaka upige deki tena, wewe ujikwae.
Sasa kale tena zile chupi zako nizifue kabisa.
Unataka na zile chupi? Yaani leo najisikia kukalia kufanyia vyovyote.
Nizifue.
Sijui unibebe.
Vyovyote vile wewe fanya. Unataka nikubebe? Ah, basi twende nikupeleke ndani.
Jamani, vikoba hivi.
Nikupe nini tena mke wangu?
Nataka roho yako.
Mimi ndo nakupenda kabisa, nipo tayari hata kwenda kutoa ushuhuda.
Kweli.
Haki ya Mungu tena jinsi ninavyokupenda nipo tayari kwenda kwa Mamposa kutoa ushuhuda.
Jamani, kweli hapo mume nimepata. Sasa nakwambia nina marafiki zangu, nitawaambia bwana nimeshapata. Bwana ananiambia upati bwana wa maana.
I say.
Bwana nishapata. Yaani hapa kilichobakia.
Umepata. Yaani hapo kilichobakia wewe kupata Bwana Yesu tu, lakini mie tayari ushanipata. Ehe, mimi niko tayari kuuza nyumba.
Bebe, bebe, bebe. Hapa ndo kazini. Eh? Naleko boja, hena haha milimo.
Mke wangu, mimi nipo kwenye mihangaiko yangu, mteja nataka niende naye kule nikamwone.
Wewe, usinichezee akili yangu. Sijui unanielewa? Hapa ndo kazini nakuuliza. Eh? Wewe. Wewe unajua kama huyu mume wa mtu au hujui? Huyu ni mume wangu mimi, halafu amenitanganya eti linaenda kazini. Hapa ndo kazini sasa. Nakuuliza hapa, usitake kukimbia, sogea hapa wewe. Mwangalie vile. Na wewe ondoka.
Kumekucha, kumekucha.
Mwangalie vile. We, njoo, njoo, njoo. Njoo hapa. Hebu njoo hapa kwanza. Wewe. Njoo. Sogea hapa. Hebu geuka kwanza. Unatikisa tikisa nyashi, sio? Ndio umekuja kumletea mume wangu nyashi, si ndio? Unatikisa kabisa nyashi. Mume wangu. We, tulia basi. Nyashi nimeliona mume wangu. Ila kama ningekuwa mimi na mimi nina mwanaume, yani tuseme mimi mwanaume, ili nyashi siwezi kuliacha ili nyashi hili. Ndio maana mloso umekuja mpaka hapa unamtafuta huyu. Ina maana yeye kwa kuwa na linyashi. Hem, tingisha kidogo. Mama yangu we nene na famayo nene. Hii babehi. Na hene baba endelea kanangwe. Naondoka utanikuta nyumbani. Sawa?
Sawa, nikitoka kazini nakuja nyumbani.
Utanikuta nyashi sofa nyashi hili.
Tuendelee, mke wangu ameniruhusu.
Mama na dada, nimekuja kuwatambulisha huyu ndio mwanaume yule ambaye nilikuwa nampenda, nilikuwa nawaambia kipindi kile kanunulia gari, kanunulia na simu. Ndio huyu mwenyewe nimempenda, mwenyewe kanipenda. Kwa hiyo
Sasa kabla hujamaliza kunitambulisha, sababu tumesimama viti hakuna hapa. Ungeniambia mapema ningekuja na viti mie seti nzima hapa nikaeka hapa.
Sasa ndio maana nimekuleta kwanza mapema ili uangalie mazingira nyumbani kwetu.
Ananuka jua ule mwanaume mwenyewe eti oh, sijui kanunulia gari. Umemnunulia gari wapi? Au useme siri zingine. Wewe ujikwai.
Dada yako ana wivu huyo eh? Anaonekana tu.
Mzoezi ndo shemeji yako mwenyewe.
We koma we. Unakuja kutuletea vitu vya ajabu hivi mama, unaona anachokifanya huyo mdogo wangu, maana ananiaibisha mpaka ananiaibisha tena. Wewe ujikwai.
Kwa mwanaume gani huyu? Yaani mwanaume kaja na taulo. Kesho atakujia na chupi huyu.
Unampendelea atakuja mtupu hapa, atakuja kama hivyo zaliwa. Wewe ujikwai.
Kumekucha, kumekucha.
Sasa ngoja niwaambieni, mama na dada, hamtaki naenda, msipotaka naenda. Nimempenda mwenyewe mume wangu, achana nao.
Sikiliza, sikiliza. Hayo sasa hivi waondoke. Ondoka na wewe
Ondoke,
Sio
mwenzio.
nendeni
tunaondoka na
Nendeni huko.
kabakaneni huko huko.
usije kutuomba msaada kwetu. Nendeni mume wangu, achana nao.
Nendeni mkabakane huko. Waangalie vile.
Yaani umenileta hapa mimi nitukane ukweli mimi.
Basi
Wewe kwenda we.
Nenda huko.
basi mume wangu, achana nao, achana nao.
Haki ya Mungu mimi najinyonga, najinyonga.
Hapana huko.
Kajijonga huko huko mbele ya safari.
Mwangalie vile.
Ana hata au
Mwanaume kifupi kama vya mwisho.
Mfupi baba yako ndo mfupi.
Kikwanda mwanangu. Njoo mwanangu. Taratibu sio kaumia. Au si ufunge ukahangaika nao acha. Hivi mwanangu Kikwanda. Baba wewe unaoa.
Mama, kuoa si taratibu za kujipanga, yaani nikijipanga vizuri mama, nikiwa na kazi nzuri, basi mi naoa mwanao.
Mamako mimi nina shida gani?
Hauna shida yoyote.
Mwanangu midevu inakutoka mpaka unazeeka. Sasa hivi una mvi.
Kuoa mwanangu hutaki. Una shida gani?
Hapana shida yoyote mama, mimi bado tu sijapata ule mwanamke nzuri.
Wanawake wote walioja. Asa kina kukimbiza kitu gani? Wewe bibi umemfanya nini mwanangu?
Kuliko nimuulize mwanao mimi nimefanya nini?
Kumbe huyu ndio maana kuoa hataki.
Kwa hiyo ndio umenikimbia baby. Huyu mwanao mimi nimekuja kufuata jibu langu, maana nimemtongoza mimi, nimejibebisha bebisha mpaka nimejibebisha tena. Kila nikijiweka mitindo ya aina yote mwanao anitaki.
Kwanza ujue mimi kama mimi mkwewe.
Sasa mkwe wako mwenyewe lakini mwanao mwenyewe anitaki. Nimechoka hela zake.
Kama ulimpiga mwanangu huko.
Amezidi kunionga, ananionga nikimwambia na njoo, unanionga sana nikikwambia nakupenda.
Wewe Kikwanga njoo.
Chochote tukafanya nini utaki?
Wewe kichokufanya umkimbie kitu gani?
Mama huyu hapa atataka kunimalizia uvulana wangu huyu, atataka kunichezea huyu.
Baby. Astaghfirullah jamani, msiba umenikuta.
Masaa 12 yote tunakusubiri wewe mama mkubwa.
Basi masuala ya kibenki hayo sasa wananicheleweshea kule kila nikienda
Kwa pesa chini.
Yaani hapa tumeshachelewa.
na sina kumbe
Unajua tena Krismasi iko njiani heka heka. Yaani ndio tumekuja hivi unapotuona.
mwataka hela za kusuka.
Za kupendeza.
Mbona haraka haraka wewe?
Vunja hicho kikoba, watu tuna shughuli zetu, wewe ujikwai.
Tulia kwanza hapa naenda kimstari mstari kisheria sheria. Habiba Wozo.
Mimi hapa nigecha kwangu mapema, nigecha kwangu. Maswala maokoto.
Sasa mbona mara ya mwisho unaonyesha hujatoa chochote? Ulikuwa unampa nani marejesho?
Mimi jamani silikuwa natoa maudugu zangu.
Ndio ulikuwa unatoa kila siku.
Tena ulikuwa hata ucheleweshi.
Hii alijamisheku.
Ehe.
Ah, ndo wewe.
Ndio mimi hapa nataka heka heka, si unajua sikukuu hii.
Sasa mbona leo mnanichanganya? Mbona na wewe unaonyesha zilo hapa hamna pia.
Shogangu Habiba ile juzi tukuja kuleta hapa pesa.
Tumeleta wote na mkubwa, mimi pesa mimi na wewe, mimi nimeleta na wewe umeleta. Wewe utapeli huyo.
Nani?
Tapeli kabisa huyu.
Hebu Msukuma ndo wewe.
Ndio mimi hapa.
Ah, Bangosha.
Lete changu mapema kabisa, usiseme kama mimi sijatoa. Wengine wametoa, mimi nimetoa hapa. Nini mimi?
Majina yenu misiaoni vizuri hapa kama mmelipa.
Wewe.
Kuna aliyetoa hapa.
Huyo hatujui. Wewe. Mimi naondoka na uko na hela. Mtachonga sana fulani kuharibu jina langu kwa mashoga majirani. Wanipikia majungu. Unalo ilo bi mkubwa, utaosha vyombo sana mwenzio bwana namlisha pilau. Wewe ujikwai. Machonga sana fulani, ngoja nikulishe nyama na Azizi. Kula nyama. Unaionaje?
Mume wangu. Sasa ndo naifanya nampenda sana bi mdogo, sio?
Hapana, sasa kwa zamu.
Sasa na wewe sasa nilishe na mimi. Unajifanya unampenda sana huyu mume wetu eh? Mimi mwenyewe nampenda, mimi ndo bibi.
Mkubwa ukuelewi.
Sasa sasa.
Yaani wewe unakuona unakuja kisha
Wanaume wewe na wewe ujielewi. Hebu jiangalie hapo kwenye kidevu una nini?
ujielewi wewe mwenyewe.
Kwani tatizo nini jamani?
Tatizo wewe mume wangu umeanza kumpenda sana huyu.
Unaona wivu? The one go about yesterday, my love is school today.
I don't know.
I may give now to you.
About the revolution.
Kwa kiume sasa mwanchanganya kote piga.
Thank you, madam.
Okay, thank you too.
Wapangaji nilopangisha safari hivi kojozi. Haya mpaka miezi mitatu nyumba yangu itakuwa ishapata panga. Nyumba yangu itakuwa na viroboto, kunguni, mende, sijui ni nani nani na vikorokoro vyote humo. Jikwai. Na uwanja una ulivyokuwa. Uwanja kusafisha wawezi wapangaji wa hapa ya. Ndio wapangaji wenyewe walikuwa wametoka eh.
Salamu alaikum.
Asalamu alaykum, mnajiona kama wema vile. Hamna hata haya, mjui vibaya, nyie mjikwai.
Ada. Naona maneno ya kutoka tu hapa. Shida nini?
Shida uioni ba mkubwa eh? Mbona mnashindwa kufagia uwanja? Haya, na kwa nini mmeanza kuanika magodoro au vikojozi?
Mume wangu. Huyu ni wivu tu amsumbua huyu wivu. Mama mwenye nyumba ana wivu huyu.
Wivu wapi? Anaona tarehe za kulipa kodi na karibia anajileta leta.
Ndio nataka hela yangu, mkishaona hivyo nataka hela yangu, tarehe ndo zimekaribia hizo.
Kushtukia eh?
Nipeni changu mapema, kama vipi mmeshindwa ameni kabisa, nyumba ya kwangu mwenyewe, sio ya ulisi.
Wakojoa wakojoa sisi, wewe wakojoa wewe.
Wewe anakuhusu nini sasa? Sisi tuingie zetu ndani.
Fungua mlango.
Unaingia wapi? Kwako hapa?
Hebu sogea huko.
Hivi wewe mshenzi, ni nyumba yako hii? Wewe unanijua unanisikia, ingieni sasa.
Wewe nakutafuta,
Wewe dada niache. Wewe na nakuja kutia kiberiti hiki.
nakutafuta.
Nyie mjikwai.
Wewe na mjeuri wa kujua. Mume wangu. Hapa chukua funguo.
Hapa tunatajiwa.
Unafanya nini?
Tunalivunja kufuli.
Nataka nibadilishe kijana nikawatambie mashoga zangu. Pisha ninaanza, nataka nifanye birthday. Kesho nazaliwa.
Baby, kesho birthday yangu. Mtu umeamka zako tu vizuri, alafu mtu anakuja kukuharibia siku mchana, mamkubwa wewe ujikwai. Yaani mimi nitaenda kumuonyesha huyu. Alikuwa nijui.
Ala, kumbe.
Mambo kaka.
Ah, mimi heli, wewe salama?
Mimi nipo shwari kabisa.
Ah, mtoto mashallah we.
Ah, sina baya, sijarogwa biba uozo. Wewe ujikwai.
Sijui umeshusha umefanyeje?
Ai, mimi nakwambia nini, kama vile udongo wangu ulikuwa peke yangu peke yangu. Yaani udongo wangu wa tofauti.
Ala, kumbe.
Mimi nimeumbwa sijakandikwa kandikwa kama wengine, wewe ujikwai.
Naona bwana.
Kwani unanijua?
Ah, nikujulie wapi bwana?
Ah, unijui kama mimi eh?
Hey, mimi napendaga shepu za mishumai. Kama wewe.
Nakwambia shepu yangu hii wananisifiaga mtaani ninavyokwambia na ninavyowakimbiza.
Sasa nipe namba yako.
Namba yangu hii hapa. Napatikana muda wote, muda wote.
Sasa mimi nimekuelewa sana mtoto.
Ai, yani kabla hujanielewa mimi nilikuwa nishakuelewa kabla yako mamkubwa, wewe ujikwai.
Vipi fresh kabisa ni?
Wewe tu.
Una mtu? Una mtu kwani?
Ai, mimi niko single mwaka wa 6, hata mpenzi sina. Wewe ujikwai.
Basi vizuri, mimi nimekuelewa, nimetokea kupenda.
Nakupenda pia.
Kwanza nikupe wasifa wangu. Mimi ndo nilompigia simu Zuchu aje geto saa 7 za usiku.
Ehe. Wewe ndio ulikuwa anamwambia siji mama siji, kumbe ndio wewe.
Ehe, nauli yangu kanilia geto ajaja.
Jamani, na mimi ninapopenda kula nauli za wanaume leo kazi unao sasa.
Maneno walai. Ehe.
Hapa unavyoniona hapa. Mama nimeishiwa gesi. Mwenye nyumba katoka kunipigia muda sio mrefu kabla sijakutana na wewe, nahitajika kodi. Alafu si unajua tena mambo ya kijola, kijola changu kishapauka, unakionaje mamkubwa? Nataka nibadilishe kijola nikawatambie mashoga zangu. Picha linaanza, nataka nifanye birthday. Kesho nazaliwa. Baby, kesho birthday yangu.
Na wewe bana hujui hata masiala. Mimi nilikuwa nakutania tu bwana.
Unasemaje?
Nilikuwa nakutania bwana.
Utani kwenye kutongozana? Unasemaje?
Nilikuwa nakutania tu bwana.
Wewe!
Leo siku ya wajinga leo duniani.
Siku ya jinga mwezi wa 11 au wa 10 unaenda mwisho wa mwaka. Wewe usinitanie mimi sitanii kuja kutongoza. Ndio huko huko kwako. Yaani huko huko mpaka kwa yuko wapi? Wanaume wakiombwa hela jamani wanayayuka kama upepo. Kashayayuka lakini nimepata faida ya koti mamkubwa. Wewe ujikwai.
Moroko Posta hiyo, Moroko Posta anayekwenda aende hiyo, Moroko Posta hiyo. Na siti zipo. Oya Moroko Posta, Moroko Posta anaenda Moroko Posta huko, aende huko. Moroko Posta, Moroko Posta. Ah, unaenda Moroko Posta eh? Ah, inapita Aga Khan Palm Beach kote. Mashallah uko vizuri. Ah, kama ndani bwana. Wewe ingia ndani. Moroko Posta hapo Moroko unashuka fresh posta, ukitaka kupita mwishoni unafika. Moroko Posta hiyo. Moroko na wewe unaenda. Ah, unaenda kweli? Mashallah. Haya, ingia ndani bwana kama unaenda kweli. Ah, na wewe unaenda. Ah, toto wewe mashallah.
Wewe subiri subiri kwanza. Jamani.
Tulia, tulia.
Shida nini tena?
Shida nini uelewi?
Unataka kuvunjana viuno si?
Wala upande huko unaenda wapi?
Wapi? Moroko Posta ndio wenyewe.
Ah, wewe.
Jamani shida nini wewe kaka? Mimi na haraka zangu mamkubwa, wewe ujikwai.
Sipandishi watu wenye shepu wa mshumaa hapa. Hapa wanapata watu wanapanda watu wenye shepu zao hapa.
Unajisikia unachokiongea mamkubwa? Nani ana shepu ya mshumaa?
Unataka nirudie kuongea?
Hivi wewe unamjua vizuri nani ana shepu ya mshumaa?
Unasemaje kwa?
Cheza na mimi, usicheze na viungo vya mwili wangu.
Yaani mbwa panda walembo walembo wenye makalio.
Mimi nimependa kuona na shepu ya mshumaa. Mshenzi hela na kulipa spandi bure huko. Wewe unatakaje kwani?
Hauna vile vya kupanda igali bwana. Wewe shepu ya mshumaa hiyo panda igali, wewe vipi?
Haya mazito, haya shepu gani unataka nipande humo?
Mazito.
Ile shepu gani hiyo mamkubwa?
Haya. Kama mazito wewe bebe, usimeona watoto wapo vizuri vizuri wale wamepanda humo.
Yaani nauli ya kwangu mimi pia na shepu na vigezo wa daladala.
Utaniharibia siti wewe. Wewe utaniharibia siti kwa mwili wako.
Hiyo siku sisi wewe una shida na abiria wewe.
Nenda bwana.
Magari yapo mengi na mkubwa hujanikomoa.
Yapo mengi ukapande huko bwana unajikomoa manina walai.
Mshenzi mwili mzima wewe. Una hata haya.
Maneno ya mkosaji hayo.
Maneno mkosa wewe tena koma wewe nitakunya hapa kufanyia kupakaza maji usoni.
Akunya. Akunya.
Na usinichanganye huko kwenda huko.
Wewe kunya. Manina walai, haki ya Mungu wewe sikuachi.
Unaniachaje sasa?
Ah, mimi siwezi nikakuacha mtu kama wewe bwana, unanipa kila kitu wewe.
Maana nimekuwekea limbwata mpaka nimekuwekea tena mamkubwa, wewe ujikwai.
Yaani endelea kunisagia dawa tu.
Nakupa mauno ya umu tu mamkubwa. Unaniachaje sasa? Wewe ujikwai. Maana nataka nikupikie biriani mbuzi leo mume wangu, unapokupenda na najua huwezi kuniacha mamkubwa, wewe ujikwai. He, he, he. Haya mbona mashikolo mageni haya mazito? Haya bwana ndo kashaondoka. Nimekwisha biba uozo. Tambo zote na kuoga kote mjini. He, mganga kanchoma mamkubwa, wewe ujikwa sasa siku niende huku. Wewe mume wangu.
Ah, we. Hanyie vipi wenzetu? Mbona hatuwaelewi? Mnalishana lishana nyie ndege. Maaba hayo maaba ni huo, watu walipenda na babu zetu na bibi zetu washakufa sasa hivi. Wewe ujikwai.
Manina walai. Wewe umetumwa.
Ai, mimi nimetumwa.
Kila mtu na style yake. Kama una mpenzi ni wewe bwana.
Nimetumwa mimi jini. Sikilizeni. Maswala kulishana lishana kalishaneni huko. Wewe huwezi kula mwenyewe mwanamke, una haya wewe. Au msungo mwenzetu wewe. Hatukuelewi nini? Haya wewe kwani kula mwenyewe kama ndizi kama hizi huwezi? Eh? Wewe. Babako nikute lazima nikuache kwenu, nishachoka kulea mizigo ya watu. Haya baba wewe jilete mwenyewe. Yaani haya umeona hii mali yako hii?
Manina walai.
Nimeileta kwao. Mimi siwezi nikakaa na mzigo nimeubeba miezi 9 tumboni.
Oh.
Bado unieleleze. Nimeunyonyesha bwana wewe, muda kulea mtoto wako wewe ujikwai.
Hebu kufanua vizuri bwana. Umeunyonyesha nini bwana? Kuna vya kunyonyesha vitu vingi bwana.
Unajizima data alafu na like picha la mkubwa.
Hapo uso mzigo huu ni mtoto huyu. Sawa?
Lakini si mzigo wako sikatoka kwenye kiuno chako.
Ala, kumbe na alikaa kwenye tumbo la nani?
Alikaa kwenye tumbo langu, lakini sasa hivi kwenye tumbo langu kuna mtu mwingine. Bwana wewe, mimi nimemleta kwako, mimi nishapata mwanaume mwingine.
Ala.
Ananipenda hatari mpaka kaniweka kibendi. Nakwambia nataka nimzalie watoto kama vile timu ya mpira, wewe ujikwai.
Hayo maneno sio mageni kwenye jiji, ila kwa wageni wa jiji ndio mageni, ila kwa sie wenye mji tushazoea hayo. Ehe, shida nini?
Sasa kama tushazoea,
Mimi sikupi huduma za mtoto.
mimi nasikia na shida na huduma. Mimi nitamuendea vipi mme mwenzio ambao sasa hivi tayari ushaona na kibendi ya wewe? Haya, unaitwa Elia nani wewe? Au mipazo mwenyewe yuko wapi? Huyu hapa nani yako? Haya, usumesikia mtoto kashajieleza. Yaani kila mtu anabeba mzigo wake, yani kama kobe, kila mtu na mzigo wake, na mzigo wangu, mzigo wako huu hapa, wewe ujikwai.
Ala, wewe sema unaenda kudanga na ujauzito wewe.
Hata kama nikienda kudanga wewe na kuhusu nini?
Hey, ingia ndani na nihusu.
Nenda kwa baba yako.
Kwani unatakaje?
Au wewe mwenyewe unatakaje?
What is this for?
About yesterday to do about the now.
About yesterday what? Fuck you man Babeli.
Thank you my dear.
Hey, biashara leo ngumu.
Mzee ovyo, mzee ovyo.
Ala, kumbe. Niambie.
Mambo.
Ah, mambo yapo yametulia kwenye suruali, karibu.
Wewe naye wewe. Naona vyombo vimenoga mama, mpaka vimenoga tena, wewe ujikwai.
Vyombo vipo lakini sio vya mziki.
Sasa mziki. Mama nakwambia hivi vyombo nikivipata nikaenda kumtunza udugu wangu pambe, udugu kindakindaki, udugu wangu wa harusi na msiba, wewe ujikwai.
Manina walai, unaonekana tu mtu wa kutunza tunza mashughuli. Wewe vyombo unavyo ndani?
Tayari nishaanza kuharibu.
Nitaanza kukulipisha ujue.
Basi haina shida wewe, na vipo vya kulipa vingine hujaniona.
Nitakulipisha.
Hata nikiharibu nitakulipa.
Ah, hiyo si hapo mshumaa naitaka nani?
Kwanza ile hapa dude shilingi ngapi? Hebu nitolee ile hapa dude.
Ala, kumbe. Wala usiwaze hilo, mimi nakutolea.
Sasa basi mteja mfalme mamkubwa, wewe ujikwai.
Ala, kumbe umesema dude gani?
Dude ile hapa la chini.
Ah, ili latini kumbe nilijua dude lingine bwana.
Wewe naye ndio maana unaitwaga mzee wa ovyo. Dada mambo, nimekuja kununua vyombo. Shoga yangu kanikimbia.
Hili dude la taka hili.
Dude la taka shilingi ngapi hilo?
Ili unakanyaga tu pap.
Masuala kukanyaga eh.
Hili liko fresh sana hapa.
Una vijiko.
Kuna vijiko vya aina nyingi, kuna vijiko vya trekta, unataka vijiko gani?
Sasa mimi nikitaka vijiko vya trekta, umesikia nyumbani kwangu nachimba lami au nachimba sijui nachimba nini madini?
Haya, mteja mfalme nakusikiliza.
Au natengeneza lami.
Dude hili hapa ili shilingi 10,000.
Shilingi 10,000 hivi hapa shilingi ngapi hivi hapa?
Hivi vya kutilia mafuta ya taa, mafuta ya kula wewe tu.
Ah, kumbe hizi ndoo shilingi ngapi mamkubwa?
Bukubuku hivi. Hizo ndoo 3,000 3,000 hizo ndogo hizo. Karibu sana.
Basi asante, nilikuja kuulizia bei. Asante.
Manina walai. Yaani unauliza bei hapo hata vitu ununui.
Kwani vipi mamkubwa?
Vipi sasa? Mbona ununui vitu sasa?
Kwani kuuliza bei baya liko wapi?
Hapo kila siku nakuona ukija hapa wala haununui. Wewe kazi yako kuuliza uliza bei.
Kwani unatakaje? Maana naona kama unataka kuharibu siku yangu. Siku ilishaanza vizuri, unataka kuniharibia siku jioni mamkubwa. Wewe ujikwai.
Au ndo unasikia utajiri. Utajiri usirui hivi kuja kuuliza uliza vitu bei bwana. Wewe vipi?
Yaani sisi utajiri tu, hadi umaskini wenyewe unatuogopa kuna muda.
Nitolee hapa.
Sikiliza, nikutolee hela. Mimi nimekuja kuulizia bei, kama hutaki tembea.
Nitolee mtu.
Wewe ujikwai.
Nyie ndio watu wa mikopo ya asa nyie.
Wewe sema kama upo single.
Jamani, mashallah. Ah, hebu chukua ili bure bwana, ondoka nalo.
Jamani, nimekugusa eh? Ndio, ndo napokupendaga.
Ah, jamani, kipo.
Hauna kingine cha kunipa bure. Ndio eh.
Hiki hapa sio hiki.
Viko wapi?
Viko huko kwenye suruali.
Mwandawazimu ninaripoti ndo sikurudishi, kimekulamba na mkubwa. Wewe ujikwai.
Manina walai. Kaondoka nalo kweli.
Kuwa serious bwana. Tatua nini bwana?
Ala, kumbe. Sasa umesema unataka kutoka kwenye sanaa, unataka kutoboa. Kwa hiyo ili utoboe kwenye sanaa yetu sasa hivi lazima utatuliwe bwana.
Utatuliwa vipi? Nielekeze vizuri mzee wangu bwana.
Yaani Yaani kutatuliwa matatizo yako ya kimsanaa, unataka yaani lazima wewe utatuliwe.
Lugha zenyewe. Sawa, nielekeze kwa kutatua kwenyewe, natatuaje mzee wangu?
Yaani kuondoa shida zako unaweza kuhamisha kwenye sanaa. Unataka kitu gani? Labda nieleze hivyo, unataka kitu gani?
Sio takafasta tu tutoke, mambo ndo kama hivyo, marenji manini sasa.
Sasa sasa ndio hivyo, lazima mtatuliwe. Bila kutatuliwa mweze kutoboa ya maisha.
Mzee wangu. Unajua nimekutoa mbali na nimefuatilia mabango yako. Mbona umeng'ang'ania kwenye kutatua tu hapo mzee wangu?
Mm.
Hapo kwenye kutatua umeng'ang'ania mbona mzee wangu?
Basi niseme kukusaidia.
Mimi natumia hela hapa bwana.
Tufanye kukusaidia kwenye sanaa yako. Ala, kumbe umenistukia eh.
Antisha mzee wangu.
Usitishike mtoto wa kiume.
Wazee hamjaribu nyinyi.
Wewe ni mkubwa, umepita changamoto kubwa ambayo ufikiria hapa.
Hamna nyinyi masniper nyinyi, mtelengaga nyinyi ndio hivyo baadaye ukishtuka eh.
Ala, kumbe. Kwa leo kwa unatakaje?
Ndio kama hivyo mambo ya hivi yani lula, yani lula ukipanda tu pale watu.
Kwa lengo kwa lengo lako la kuja hapo nataka nikutoe, ndio hivyo?
Ehe.
Ala, uko tayari kutolewa na mimi?
Nimetoa kunitoa
Uko tayari kutolewa na mimi?
kisanaa.
Ah, kisanaa eh.
Eh,
Ala, umenistukia kumbe.
mzee wa ovyo nakuheshimu bwana.
Mm.
Nimekwambia nimekufuatilia sana. Sielewi.
Sawa. Basi hapo swala hilo kwangu limeisha.
Sawa.
Yaani kwangu bwana, swala la sanaa la mziki unatoka chapu tu. Ila masharti sasa utayaweza?
Sawa nitaweza.
Utayaweza?
Na kutoka mzee.
Ala, kumbe. Sasa masharti yangu mie inabidi hamna namna ulichokikwepa, lazima uje nyumbani tu pale.
Wa mtu na kaibu. Ndio. Weza. Haina tatizo nakuja.
Uje nyumbani pale uvae msuli, unahakikisha unavaa msuli.
Haina tatizo.
Kuna kazi moja nitakupa, ukiiweza hiyo tu basi kwenye sanaa ushatoboa.
Suli navaa na masharti nafuata. Kubwa hivi, yani kikubwa hivi.
Ala,
Sikigongwa simu, sikigongwa simu kama ulivyoandika.
hamna shida hiyo, kwangu limeisha. Sasa kazi kubwa pale, mimi usinipe chochote, hata mia sitaki, ila ukifika pale kuna kazi ya kutoa mbwa bandani, uko tayari?
Hebu rudia kwanza mzee wangu. Mzee wangu, hebu rudia.
Yaani pale mimi nina mifugo pale ya mbwa.
Yeah.
Kuna kazi ya kutoa mbwa bandani, uko tayari?
Yaani mbwa kuwatoa ndani au
Lakini wakati unatoa mbwa hao bandani, wakati unatoa mbwa bandani pale, unahakikisha kwamba umevaa msuli. Kama uko tayari
mimi ndio maana nikaja live kwa sababu naamini hapo hiyo ungenitumia message kazi hiyo nishakushtakia kwa wenyewe.
kutoa mbwa nao uwezi. Sawa, kutoa mbwa uwezi.
Bandani mbwa kuwatoa mbwa bandani, kama upo sahihi, kama inavyosema sentensi, kuwatoa mbwa bandani, mimi naweza.
Bandani ndio. Dao umenistukia eh. Haya, kama hiyo kazi sema, kama kazi hiyo ngumu, basi kuna kupalamiwa.
Mzee wa ovyo. Nataka nini?
Vipi na wewe?
Sawa. Je, nitatoka mimi kweli? Mbona masharti mazito
Sanaa ngumu wewe. Wajua wakina Chinokile wananunua magari kirahisi rahisi eh. Wanafanya kazi kama hizo, wanatoa mbwa bandani, wanapalamiwa huko.
hapo kutoa hata meseji zenyewe uzitoe uzinyoshe basi, sio kutoa.
Taki.
Niambie tuwatoe.
Ah, basi sawa, basi sawa. Kazi za kutoa mbwa bandani naziacha na kupalamiwa basi usifanye. Nataka nikuhamishe unapokaa wewe. Unaweza kukaa Nyagwa?
Jamani, mpigie waone namba zako. Kwani ndio mzee wa ovyo au masharti yako makubwa?
Umenistukia eh? Kama unaweza kukaa Nyagwa au masharti ya kutoa mbwa basi tu.
Sikiza mzee wangu, nitakutafuta.
Umeshindwa? Basi nenda kwenu kakalia upanga. Ah, umekuja mwenyewe? Hamna nikufuatilia fuatilia huku sije nikafumwa.
Hata no.
Hakuna eh. Ninajua watoto wa 2000 sasa hivi mnapenda hela. 2000 sasa hivi mnapenda penda hela. Sasa wekundu wa Msimbazi huu. Kuwa bana. Kaenjoy enjoy.
Sitaki.
Ah, utaki wapi bwana, mambo mazuri haya. Hakuna anayekataa karatasi la thamani. Kuwa bwana.
Hey, wewe nirudishie hela. Baba mtu mzima, chukua hela yako. Nikikwambia chukua hela yako, umemwona na shida ndogo ndogo huyu. Haya, wewe nilikukataza nini? Tena bora ungekuwa unapewa hela ndogo unapewa Msimbazi eh. Haya, ulikuwa mnaongea mada gani mpaka mkafikia masuala kwanza kupeana hela na mkubwa wewe ujikwai?
Ala, umenistukia eh?
Wasema tu tumekuzukia mali ya serikali miaka 30 mamkubwa.
Ameniambia amemaliza la saba juzi kwa nataka hela ya form 1.
Sasa la saba uone hata haya la saba, bora hata angesema form darasa la saba. Haya mama wewe, usokuwa na haya, usiojua vibaya, usokaa tuta.
Wewe si umeniambia unataka ukasome form 1, unataka ya kuanzia.
Ndio.
Sasa kumbe
Haya, plipo mwana ya kwanza ndo anakulipia yeye. Sasa kama unajiona umekuwa mama mtu mzima kama wewe unajiona ushafikia age, Ondoka kwangu nenda kapange.
Eh.
Wewe ujikwai. Sasa ndio utachagua mwenyewe ushuke twende kilioni au unywe dongo.
Sasa
Ubaki nyumbani au uondoke.
mbona mtoto mdogo kama unataka kumpa kazi kubwa, sasa akapange nini? Matofali akapange maboksi, kazi ngumu.
Wakati unampa 10,000 uko unataka kapange nini? Haya, wewe umemaliza homework zako nyumbani za form 1. Sasa hujamaliza unasimama njiani unapewa 10. Kamaliza kazi zako nyumbani. Shenzi mwili mzima wewe. Haya ba mtu mzima kama wewe nigere 10.
Ala, kumbe unaiweza shughuli au unataka nikupe tu 10,000?
Nigere 10. Wakati umempa mwanangu ulikuwa unategemea nini makubwa wewe ujikwai?
Vitoto vidogo vinajituma kuliko watu wazima, mshachoka.
Nigere unampa mwanangu.
Ala, kumbe wataka kupewa hapa njiani tena watu watatuona sie.
Unanipa unipi mamkubwa? Chagua mwenyewe, yaani unipe hapa unipe unapopataka wewe. Umekomaka kunaniongeza, unatoa utoi.
Ah, basi tena.
Unatoa utoi.
Ah, umenistukia basi hapo.
Oh.
Ndipo hujanistukia wewe. Haya.
Ah, si yako. Yaani mimi mwenyewe hapa nilikuwa sina hela kwenda kunywa pombe hapa, naenda kutulia zangu baa, pote pote kitambaa cheupe naenda kujilipwasa. Nani kasema kutangulia baa ndio kuwahi kulewa makubwa? Unaweza ukatangulia baa na usiwahi kulewa. Wema nalipa, ubaya nalipa makubwa.
Wewe Bawazo, unaparuka paruka kuna nini?
Makubwa, ukiona mtu anaongea njiani peke yake muache, zamu yako bado haijafika, wewe ujikwai.
Niambie ndio kilichokufanya mpaka wewe unatia makelele barabarani, unaachia watu wamelala.
Mamkubwa, hapo unaponiona nimechangamka mpaka nimechangamka tena, wewe ujikwai. Hapo naenda kumwahi mke wa mzee wa ovyo. Kaniibia wigi langu, kuna wa kuibiwa ila sio biba uozo. Kwanza ananiona nimechangamka kutoka juu mpaka chini.
Bawazo, wewe
Yaani leo atachagua mwenyewe atoka twende kilioni ama anywe dongo mamkubwa. We, tulia hapo hapo. Na bora nilivyokukuta wewe mwenyewe jilete. Unanijua kabisa mimi sikukimbizi kwa mguu na kukimbiza kwa maneno. Wewe ujikwai. Sasa mbona unataka kunipitiliza ba mkubwa? Wewe na mke wako mnajua kabisa nataka wigi langu.
Ala, umenistukia eh? Wigi lako bwana alimwazima shoga yake mwingine naye hajarudisha mpaka leo.
Yaani mimi nawazima na nyinyi mnaenda kuwazima.
Ni kuazimana tu.
Wema analipa, ubaya analipa. Silali na madeni. Jinsi mlichukua wigi langu, vua kibarakasheni ondoke nacho ba mkubwa.
Ala, sasa bosi umeshanunua wigi nyingine ile unaliona.
Kwa hiyo hela yangu mnanipa mnipi?
Kwani ilikuwa shilingi ngapi?
Aha, kumbe wewe unijui vizuri. Mpenzi mwe.
Ala, ni mabibi.
Shikamoo.
Ala, kuweni na nyie mpate yenu. Nyie hamtaki pipi?
Mimi nataka sasa hivi naomba pipi. Naomba. Wewe acha ulo, tumekatazwa kusimamisha watu njiani, tusimamisha kwa nataka tujue pipi.
Kwani nini? Kwani mimi nikila pipi nakufa? Tunamunya munya tunapunguza mawazo ya shule.
Yaani wewe ulo tu nyumbani kwani uli ukienda kumwomba mama hela kupia hela ukanunue pipi.
Kwa hiyo tunakula au kwani baba yetu akitupa pipi sisi tunakufa? Tunamunya munya tu.
Ala, wewe unataka pipi muache. Wewe unataka pipi njoo huku.
Ah, mimi nataka.
Ah, mimi nakula pipi.
Ah, unataka
Wewe mtu mzima una haya, ujisikie vibaya, ujisikie aibu, uone hata haya, wewe ujikwai. Haya, nyinyi niwaambiaje masuala ya kupewa pipi njiani?
Mama nilimwambia.
Mama.
Wewe mimi niwaambia, wote ulikuwa unamwambia mwenzio usichukue pipi. Haya, mwenzio akati anaenda kuchukua pipi na wewe ulikuwa unataka kwenda kufanya nini? Nyie mjikwai.
Ndio. Huyo hapa kaniambia pipi tuchukue pipi. Sasa nikasema
Wewe acha uongo wewe.
Naanza kutupia na mipira. Haya, narudi kwako kwa mtu mzima kama wewe. Haya, wewe unawaza huku unapiga push up. Wewe ujikwai. Haya, pipi gani unataka kwenda kuwapa huku? Kuna duka huku.
Tulikuwa tunataka kwa pipi ya kijiji bwana.
Pipi ya kijiti ipi hiyo? Baba we, utakuja kufungwa miaka 30, hizo 30. Ona 30 30. Mingapi hiyo?
Ala.
Wana, tangu sikiliza baba wewe. Kama unataka kunitongoza ungetongoza mimi nguli. Mtu mzima kama mimi unanionaje kwanza? Unanionaje baba kubwa?
Ala, umenistukia eh?
Sasa sikiliza. Ile pipi ni je mimi. Tuna hapo watoto twende ukanijie.
Kumbe na wewe unataka pipi ya kijiji.
Na mimi nataka pipi.
Ala, nimekustukia ni.
Ai, macho yenu kuyaona yangu tu, yenu mkayafumbia. Ai, masikio yenu, masikio. We ulembo, ulembo.
Ala, unanihitaji eh?
Nakuhitaji.
Ala, kumbe.
Ugeuze kwa huku nione masuala ya urembo.
Nikugeuzie nini?
Ugeuza urembo, wewe unataka kuniletea viswahili vya ovyo. Wewe ujikwai.
Ah, kumbe. Nilijua nikugeuzie nanili bwana.
Urembo umenoga baba, mpaka umenoga tena.
Wewe sema hapa nikuchagulie nini hapa?
Naona vieleni pambe kama hivi bakubwa.
Bei rahisi tu hizo.
Mhm.
Mimi nataka shanga.
Ala,
Maana nimepata bwana nataka nikamdatishe mpaka nikamdatishe tena.
yule unacho cha kuvalia?
Ai, wewe unanionaje?
Ah,
Mama sijaenda Uturuki wala sijaenda Mloganzila la kwangu mwenye Abiba Ngozo, wewe ujikwai.
mashallah.
Ai, hasa kumbe nini?
Ah, umejaliwa mtoto bwana.
Shanga zipo.
Ipo bwana, hapa kuna gold gold, kuna blue hapa, kuna white and black hapa.
Ah. Haya, unauzaje hizo shanga?
Ah, hizi shanga mimi nauza bei rahisi tu hapa.
Bei hizi shilingi ngapi ba mkubwa?
Kwa hiyo unataka kwenda kumdalisha mume 5,000, 5,000 kwa mtu kumbe 5,000 tu unazipata kwa bei rahisi.
Mume wapi? Mume wa mtu. Naenda kumdatisha mume wa mtu wewe. Hizo shanga 5,000 mimi ninunue shanga 5,000 kwa kwenye kile kwa 5 mwaka toka umeanza mpaka sasa hivi. Wewe ujikwai.
Ala, kumbe ngoja ngo 5,000 mwaka mzima utakuwa mshughulikie mume vizuri.
Ai, na mauno mpaka na mauno tena makubwa, na mauno uzazi tena alozidi kiwango. Wewe ujikwai.
Ala, kumbe
Sikiliza, shusha bei ninunue shanga, utaacha ondoka na maurembo yako.
hii bei siwezi nikapunguza bwana.
Kama bei huwezi kupunguza basi na urembo wako nibaki na pesa yangu ba mkubwa, wewe ujikwai.
Ah, kumbe kwa hiyo sasa mimi nazunguka juani kutwa mzima, umeniita hapa hata kuniunganisha hata heleni hutaki.
Nimeshakwambia sinunui, sitaki chochote. Una mibei yenu sasa unakuja kuuzia matajiri wakati unatuuzia maskini. Kwanza ondoka. Nakuja kukumwagia maji ya moto, ondoka ba mkubwa.
Unimwagie maji ya moto wenyewe kwa kunguni mie.
Mimi nakwambia ondoka. Shenzi mwili mzima, una haya, ujisikii vibaya, ujisikii aibu, wewe ujikwai. Miogo ndo bei yetu ile ile ama umebadilisha makubwa?
Bei ile simu.
Wewe tena upate hasara kwenye shilingi 100.
Yake.
Ah, sema miogo ya leo shoga yangu. Basi kwa vile nina shida, nina njaa makubwa mpaka nina njaa tena. Wewe ujikwai. Kachumbari ipo.
Na pilipili.
Wewe naye pikipilipili chako hichi.
Ala, kumbe.
Wewe mwenzetu vipi tunapatana patana nyuma? Watu tunalinda blandi huku nyuma makubwa. Wewe ujikwai.
La, sikia eh. Dada wa Snapchat huyo. Dada wa Instagram.
Unanitaka eh? Maana nakuona sikuelewi makubwa. Vipi tena?
Hamna, niliona post yako juzi. Mimi nakulaga baga, nakulaga pizza, nakuona leo nakula vitu vya nguruwe.
Sasa mbona mimi kula miogo siku moja moja, wewe unanitaka nini? Hii miogo si chakula.
Haya, unatengeneza nini mwilini sasa?
Kuna vitu navitengeneza mimi, sio kwamba miogo nakulaga. Leo imetokea tu emergency.
Wewe hata maji ya kunywa hujanywa, unakula mihogo mikavu. Maisha yamekushinda, ila mtandaoni nitakujitambia.
Sasa kule sikutambatamba na tafuta mchati. Mama nilikuwa na mteti wangu na mtega. Kati ingia laini mtake nini na biba uozo. Wewe ujikwai.
Ah, kwanza umelipa au unataka kulipiwa?
Eh?
Eh, sema ulipiwe.
Umesemaje makubwa? Unataka kunilipia eh?
Ah, taratibu sasa, utanisisimua mwili.
Hizo mimi sio shida zangu kama unavyoniona biba uozo. Kwanza nimeumbika mbele mpaka nyuma, juu mpaka chini. Sio shida zangu, nishavuka huko.
Ndio mwache kujisifia sifia, wala sijui pizza, sijui
Mungu aga basi hiyo pochi. Baba, zote zako hizo. Zote zako hizo.
unazitaka unaweza kuzishughulikia.
Wewe tu mama miogo, miogo yako basi tena. Vipi tuende tukalipiza?
Umeshakula miogo yako eh, unataka kulipiwa wewe?
Si umesema unanilipia? Mimi sio shida zangu mkubwa.
Eh, kushughulika.
Mimi hata sasa hivi ukisema tutafute chaka muda wowote, sijarogwa.
Mashaallah, nawapendaga tu kama nyie. Haya, ngoja kwanza nikulipie. Amekula mingapi?
Nimekula miogo mitano, sitaki kuongeza, namjua wewe anataka kuongeza.
Ala, kumbe
Una hata haya unaniangalia jicho gani lo mkubwa? Kisa nimepata mchati hapa hapa.
kata kata hiyo 500 yake.
Chanji nitakuja kuichukua. Ona tabia kubaki na chanji za watu wewe, chanji nitakuja kuchukua. Sasa la Azizi.
Mbona shingo inakutoka vipi bwana?
Tuondoke
Miogo inabidi ukaitapike, usije ukanipa tabu.
nikaitapike. Hamna shida, nitaitapika miogo, tukipika kwanza ninunulia baga.
Ala, kumbe
Mimi mwenzako niko single mwaka wa 6, hata mpenzi sina.
nenda kwa mganga karoge.
Hapa tunasoma nini leo? Katiba.
Wa kusoma katiba mtakuwa nyie. Najiona mmekuwa sasa hivi mamkubwa nyie mjikwai. Ni simu ya nani?
Mwambie wewe. Mama, nikwambia ukweli. Hiyo simu kapata kule kwa yule mbabu Mangi yule. Wewe ndio umeniambia umekutana naye barabarani kwa simu akakwambia utumie.
Msianze kutupiana mipira, msinichoshe. Kama mnajiona mshakuwa bebeni kwa watu ndani, nendeni mkapange. Mmeanza kupewa simu eh. Haya, nyanyukeni mkanionyeshe huyo baba mwenyewe. Wacheni mwili mzima ni baba yenu mwenyewe kanitelekeza, tunataka kuniletea mambo ya uchua. Mpaka mkifika sekondari mkakopesha tu maikoti. Nishachoka jamani. Mama huyo hapa. Jamani, si mzee huyu. Nimechoka mwili na roho. Haya watoto wangu, kwenda kupewa simu na mtu mzima kama huyo, hamna haya wala msikii vibaya. Haya ba mtu mzima kama wewe, Kuwapa wanangu kuswaswabu na sijui ulimpa nani, maana unarushiana mpira mpaka unarushiana tena wewe ujikwai.
Ala, mimi niliwapa wote simu.
Uliwapa wote.
Umenistukia eh?
Wasema tu tumekustukia. Kwa hiyo nyinyi watu wazima sasa hivi mmekuwa mkapokea simu wote mpokuwa mna haya mjui vibaya.
Lakini mimi sijapewa, mimi alipewa.
Keleleni, msianze kunichezesha unyago wa kima mama mkubwa. Nyinyi hamjikwai. Haya baba wewe, kwanza shika simu yako.
Ala, ala.
Shika simu yako, ukome mazoea na wanangu ba mkubwa. Wewe ujikwai.
Kidole na kichwa bwana.
Wewe sema tu kidole, nyie kamalizeni kazi zenu. Kama mtaki unasubiri nini? Wasichana nini?
Ala.
Hauna hata haya.
Ah,
Tena koma kuzoea familia yangu.
nilikuwa nataka nikupe na tambo kubwa lakini umenirudishia ndogo, na maana wewe una uhitaji wa simu.
Subiri kwanza. Umesema unataka kufanyaje?
Kitambo nilikuwa nataka nikuachie bwana hii.
Kumbe sasa tu ni tu wale watoto.
4G kabisa. Ah,
Mimi mtu mzima mwenzio na vipi?
ala, kumbe umenistukia eh.
Jamaa.
Mashallah. Mtoto. Ah, kuna aliyeniona huku mie? Mtoto mzuri sana umenipelekea vizuri kweli yani. Ah, mwa. Najua unakaa mbali. Yaani zile gharama za kwenda gesti bora tu nikupe kipozeo. Hii nauli si inakutosha hii.
Kwani nilikwambia mimi mwenyewe sina hela? Na hela nyingi tu ziko kwenye simu babu, hizi hapa.
Ala, sasa hela yangu unayokupa hutaki au?
Sijapata hela mimi kwako.
Sasa umpata kitu gani kwangu?
Mimi najuaga watu kama nyinyi.
Ala.
Mnajuaga kufanyaga kazi vizuri.
Ah, mashallah.
Ndio kitu nilichokufuatia hapa, sijafuata hela kama hela mimi mwenyewe ninazo babu.
Ala, kumbe vijana hawataki watu kama sie.
Vijana wanaumiza mioyo ya watu, tunatakaga wazee mimi.
Kumbe umenistukia.
Nimeistukia.
Safi sana bwana. Sasa kama ndio hivyo hutaki hela, si turudie tena. Maana mtu wenyewe niambia hutaki hela, tulirudie nini?
Mimi mwenyewe ndo napenda kama kurudia turudie.
Hebu geuka kidogo akuone. Ah, mashallah. Mtoto utaniua.
Wanadamu walimwengu, mbona yetu yote tena. Hamtakelekwa sana. Hamtakelekwa sana.
Ala, kumbe.
Umeingiliwa tena.
Ah, watanielewa vibaya walimwengu bwana, kuingilia wapi?
Haya, wewe mwenzetu vipi tena? Maana ulisema mtaa huu utapita tena kwa sababu ya gubu lako Habiba Uozo. Leo imekuwaje eh?
Ah, leo nimekuwa bila kumwagilia bwana. Leo nimepita kwa sababu moja tu. Leo tarehe 12 leo.
Basi yako.
Ah, so birthday bwana. Masuala ya uchaguzi yanabidi ukajiandikishe, umpigie kura mwenyekiti wako. So unakaa kaa tu baadaye utulalamikie mwenyekiti aongoze vizuri, wakati wewe mwenyewe ndo unajitakia.
Kwanza picha ninazo mwenyekiti mwenyewe siongei naye. Kazi anayo mwaka huu na kwenda kumchinja. Kwanza kitambulisho ninacho, nienda kujiandikisha ili iwe.
Kitambulisho cha kupiga kura.
Ninacho.
Hata usiwaze hicho kitambulisho cha kupiga kura hakitumiki.
Makubwa wewe jukwaa
Uchaguzi wa mwenyekiti huu lazima ujiandikishe kwenye daftari lile.
la kudumu.
Hauwezi kupita kwenda kumpigia mwenyekiti unayemtaka kumchinja mpaka ujiandikishe.
Kwa hiyo mpaka nijiandikishe mamkubwa.
Hicho kitambulisho chako unachosema kitatumika mwakani uchaguzi wa mheshimiwa Samia kumchagua.
Sasa tunasubiri nini? Tuende tukajiandikishe, nataka nikamchinja mwenyekiti, sitaki arudi tena.
Ala, umejishtukia.
Nimekutukia muda mrefu tukuwahi mkubwa.
Basi twende.
Jamani, wapangaji wa hapa mnanichosha. Maana ikifika zamu yangu ya usafi ndio mna tabia kunya pembeni, nyie hamjikwai. Sasa sikilizeni, na wale kwa uma utake nikupe risala lako. Na tabia yenu ya kunya pembeni, na mimi siku nitakuja kuwakomoa na kuja kunya katikati ya uwanja, afu napaka maji chumba kimoja baada ya kingine kwenye milango. Nyie hamjikwai.
La, wakati simu za watu bwana.
Makubwa tena haya mazito.
Kelele si ndio mmoja bwana. Watu ya simu bwana, sisi na simu zetu huko tunazipiga na piga kelele.
Ndio maana ukiingia chooni muda mrefu unakaa utoki ba mkubwa, wewe ujikwai. Hapo mzee wa ovyo kabisa jamani. Hata mtu mzima kama wewe wa kuingia na sabuni baada ya kuanza kutafuta mke ba mkubwa. Tena bora ingekuwa hiyo sabuni, tuachilie bali sabuni. Wewe wa kuanza kushindana na sisi kwenye nyumba za kupanga mpaka umri huo ulikuwa unafanyia nini ujana wako?
Ala. Ah, nilikuwa nalea pombe tu hela zangu.
Ndio maana sasa sikiliza, nakagua kama umekunya pembeni na kudekisha.
Wewe mimi sijanya, unaona tu nilikuwa naifanya huko. Sijanya mimi huko pembeni.
Sasa tu ungeniambia hata mimi nikuonee huruma. Mimi mwenyewe kwa niko single.
Unanihurumie. Haya, kama uko single mimi na enjoy mwenzako. Tatizo nyie mpaka mnataka mpaka watu wabaki kuko ndo mwanze. Si angesema tu mimi nimpe. Haya.
Sasa nimekutunuku sasa hivi, wewe sema tu una shilingi ngapi tunaingia hapa sasa hivi chooni.
Ah, mapenzi ya John hayanogi bwana.
Wewe kwenda bwana wewe, mshenzi mwili mzima. Hebu toka. Ona ni uchafu ulivyonyeka hapa baba mkubwa. Mimi mwenyewe usafi sifanyi. Wewe ujikwai.
Ai, macho yenu kuyaona yangu tu, yenu mkayafumbia. Ai, masikio yenu, masikio. We urembo, urembo.
Ala, unanihitaji eh?
Nakuhitaji.
Ala, kumbe
Ugeuze kwa huku nione masuala ya urembo.
nikugeuzie nini?
Ugeuza urembo, wewe unataka kuniletea viswahili vya ovyo. Wewe ujikwai.
Ah, kumbe nilijua nikugeuzie nanilii bwana.
Urembo umenoga mama, mpaka umenoga tena.
Wewe sema hapa nikuchagulie nini hapa?
Naona vieleni pambe kama hivi bakubwa.
Bei rahisi tu hizo.
Mimi nataka shanga, maana nimepata bwana, nataka nikamdatishe mpaka nikamdatishe tena.
Ala, yuno unacho cha kuvalia?
Ai, wewe unanionaje?
Ah,
Mama, sijaenda Uturuki wala sijaenda Mloganzila la kwangu mwenye Habiba Ng'ozo, wewe ujikwai.
mashallah.
Ai, hasa kumbe nini?
Ah, umejaliwa mtoto bwana.
Shanga zipo.
Ipo bwana, hapa kuna gold gold, kuna blue hapa, kuna white and black hapa.
Haya, unauzaje hizo shanga?
Ah, hizi shanga mimi nauza bei rahisi tu hapa.
Bei rahisi shilingi ngapi ba mkubwa?
Kwa hiyo unataka kwenda kumdalisha mume 5,000, 5,000 kwa mtu kumbe 5,000 tu unazipata kwa bei rahisi.
Mume wapi? Mume wa mtu. Naenda kumdatisha mume wa mtu wewe. Hizo shanga 5,000 mimi ninunue shanga 5,000 kwa kwenye ile kwa 5,000 mwaka toka umeanza mpaka sasa hivi. Wewe ujikwai.
Ala, kumbe hoja ngo 5,000 mwaka mzima utakuwa mshughulikie mume vizuri.
Ai, na mauno mpaka na mauno tena makubwa, na mauno uzazi tena alozidi kiwango. Wewe ujikwai.
Ala, kumbe
Sikiliza, shusha bei ninunue shanga, utaacha ondoka na maulembo yako.
hii bei siwezi nikapunguza bwana.
Kama bei huwezi kupunguza basi na urembo wako nibaki na pesa yangu ba mkubwa, wewe ujikwai.
Ah, kumbe kwa hiyo sasa mimi nazunguka nyumbani kutwa mzima, umeniita hapa hata kuniunga ishara heleni hutaki.
Nimeshakwambia sinunui, sitaki chochote. Una mibei yenu sasa unakuja kuuzia matajiri wakati unatuuzia maskini. Kwanza ondoka. Utakuja kukumwagia maji ya moto, ondoka ba mkubwa.
Unimwagie maji ya moto wenyewe kwa kunguni mie.
Mimi nakwambia ondoka. Shenzi mwili mzima, una haya, ujisikii vibaya, ujisikii aibu, wewe ujikwai. Ya Rabbi uwe salama, tililili, salama usalimini, tilili, mambo ya kusugua kisigino humu tu.
Ala, kumbe.
Haya, vipi tena nyumba yangu? Maana nageuka nyuma na kukuta wewe unataka kuniletea michezo ya pididi eh.
Ala, mimi ndo msimamizi bwana, nasimamia watu nyuma. Vipi wewe mpaka choka gani?
Kumbe wewe ndo baba mwenye nyumba.
Ala, na ndo paka yangu mpya.
Ai, ndo mie baba. Maana nataka nikupe CV yangu kwa ufupi. Huko nilipotoka nimeharibu mpaka nimeharibu tena, wewe ujikwai.
Ala,
Mama, mtaa mzima umeninunia kwa sababu ya visa vyangu mimi Habiba Uozo. Mama, nina bubu, nina kisirani mpaka nina kisirani tena, wewe ujikwai.
sasa umenipa miezi mingapi hapa kwangu?
Nimepata danga hilo, nimeliotea limenipa miezi 6 bure, alafu nimelikimbia.
Ala, sasa nilikuwa nataka nikupe ofa bwana, maana naona umecheza uko vizuri hapa nje, uko vizuri, jeka ya ndani inakuwa
Wewe ujikwai. Wewe nijaribu uone mama, kwenye 6 kwa 6 niko vizuri. Mama, niko vizuri, wewe ujikwai.
mashallah. Safi kabisa bwana, maana nimekuelewa mtoto mzuri, maana uko vizuri kichizi.
Usimalize maneno mengi sana, mimi mwenyewe nishakuelewa. Nianze kukataa baba mwenye nyumba.
Basi sasa nisikilize sasa ombi langu bwana.
Sasa isije mjini. Niambie mpenzi wangu.
Ah, ukimaliza kodi sasa, ah, we unanisimamisha mwenzako.
Jamani. Nakusimamisha wapi?
Ah, huku chini bwana, mwemwele mwemwele.
Stendi au?
Sasa kodi yako ikiisha, hapa kwangu utakaa bure.
Mzee wa ovyo kweli huyo. Usiniambie.
Ah, mashallah.
Kama nitakaa bure, kama nitakaa bure, twende nikakupe sasa hivi, twende nikakupe sasa hivi baba mwenye nyumba, twende nikakupe.
Ah, hamna hamna neniona, hamna neniona.
Nitakaa bure. Twende nikakupe na mkubwa. Hakuna ujikwai.
Twende bwana.
Wewe Mipazo. Nataka nijikwae. Mume wangu vipi? Mbona unaondoka hata pesa ya kula hujaniachia?
Ah, nilishasahau. Hii hapa.
Hey. Haya. Pesa sare mpaka leo hujanipa na wiki ijayo shughuli. Hata hivyo pesa mchango hujanipa. Na unajua mimi nishakula vya watu, wewe huu ndio wakati wa kulipa.
Subiri, subiri. Nishakueleza masuala ya vijola. Mimi pesa sina sasa hivi, hali ngumu. Kazi yenyewe tutafanya kwa ugumu huko kwenye kazi zetu hizo.
Kwa hiyo nataka mimi nifuatwe na Beni hapa.
Sikiliza mke wangu, tufanye vitu vya msingi, achana na vijola. Kijola hautakula. Eh?
Sasa nakwambia hivi, nenda unapoenda, usiku ukirudi uniletee pesa hapa ya kijola na pesa ya mchango. Upo?
Sikiliza, mimi nishakwambia achana na vijola, fanya vitu vya msingi bwana.
Kwani wewe kujua kama una mwanamke anayependa shughuli?
Naona mambo ya
Mambo ya mea kweli.
mambo ya mbuzi. Zina nyama?
Amna, naungana nazi tu, mambo yanaenda.
Hatari hiyo.
Mbona kinyonge leo?
Umepoza.
Amna.
Basi hajapata hela kijolo.
Kweli?
Mwenzangu kama unavyojua, mume wangu hataki hata kusikia habari ya kijola, habari ya shughuli. Kwa hiyo hajanipa pesa.
Unatakiwa ujiongeze.
Hataki mambo ya sherehe?
Hataki tu mambo ya shughuli.
Ah, jamani usijali. Unaona kama hivi hapo unavyopika hapa. Hapo mboga ya majani. Unakuwa na miaka 2000 yako 1000 unaficha mpaka inakamilika hela ya kijola. Wewe usijali hata 2000 nitakuongezea. Au nawe?
Kama hivyo mpika majani. 2000 umeweka pembeni.
Sawa basi nitafanya hivyo. Maana hapa kidogo mmenipa nguvu, nilikuwa ninawaza.
Acha. Siwaze bwana, mjini hapa unawazaje na rangi inawaka.
Basi wewe.
Pole usijali bwana, nitakuongezea 2000.
Haya.
Changamka na madaftari hapa.
Ndio unaandikisha.
Halo.
Yaje hizi nywele hizi. Mimi ndo Suzi Bale, MC mie, mchambaji mie, somo mie, kila kitu mie. Nakwambia kwanza nywele mdogo wangu sitalipa. Na umependeza mdogo wangu. Kwanza umetara dadi. Wewe uogope. Zinalipa hizi nywele.
Unaona?
Utaniambia. Mimi ndo Suzi Bale bwana.
Odi.
Karibu. Nyamkomwe. Haya. Ujio wako kusuka.
Aka hata sijaja kusuka. Hapa nimekuja na mengine tu.
Haya, karibu. Nampendezesha Zaya na mtoko leo. Sasa watoto wa mjini mambo ya weekend.
Dasuzi. Si unajua ile shughuli ipo wiki ijayo.
Ah, naijua. Sale nimemfungia mimi mwenyewe wewe.
Kwa hiyo hapa kilichonileta nina shida.
Shida gani?
Unikopeshe pesa 50,000
Umepata tena kwa wakati.
na kijola ili nikatunze.
Umepata mdogo wangu. Sio shida zangu Suzi Bale.
Sawa, kabla ya shughuli tu mi pesa yako naleta yote. Ndio.
Saa ngapi?
Mida kama hilo kuja.
Una uhakika?
Na uhakika.
Nyamkomwe. Ah, ngoja nikakuchukulie basi.
Haya.
Sio shida zangu.
Ndio maana nakupendaga Dasuzi.
Sina baya mimi. Mimi ndo Suzi Bale bwana.
Kwenye shughuli angalau na mimi nitaenda kuonekana huko, maana mambo magumu.
Kweli kabisa.
Sina jinsi tu.
Hamna, usijali.
Haya.
Na kijola kizuri Dasuzi.
Kijola pambe, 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 pambe.
Nina baya mimi Suzi Bale. Nina baya kwenye majambo yangu. Nataka kumharibia shughuli mdogo wangu. Nikamwambia niachie mimi hilo jambo.
Pambe, kijola kizuri sana.
Tena hili jambo hili. Umeona haya maji mapya. Mweusi. Mweupe inamchachua.
Sawa.
Kijola kizuri nitawaka.
Wewe tu. Haya. Nini tena? Bado nini tena hapo? Mwamala. Kaa tuko shule. 1, 2, 3. Zai unaona?
Naona
4, 5. Zai.
shahidi 50,000.
Umeona eh? Haya. Unaondoka bwana, unataka kupiga story.
Ai, hapa Dasuzi naondoka. Mimi nishapata kilichonileta. Naondoka.
Haya. Nenda kaeke heshima.
Dasuzi miaka 100.
Haya, nenda kaeke heshima baba mdogo wangu nataka. Mama, rudi Nyamkomo njoo. Njoo nimesahau. Shakumbuka. Nimekupa bei gani?
50,000.
Kurudisha 70. Ukichangisha na kijola, jumla bei gani? 85. Cash.
Sawa.
Tena urudishe kwa wakati. Saa ngapi utakuja?
Mida kama hii.
Haya, wasalimie. Ngoja nimalizie Zai. Mwali wangu pambe akataradadi.
Shoga zangu nina habari za moto. Yaani kuwaita hapa sio bure. Yaani ninavyowaambia mna furaha mpaka inapitiliza.
Ndio tushirikishe sasa furaha yako.
Kijola nishanunua kwa Suzi.
We.
Nishanunua kijola, ngoja niwaonyeshe.
We Mwajuma wewe shoga yangu unamuelewa?
Maji kwa Suzi Bale.
Shoga. Kijola hiki.
We Mwajuma wewe.
Maua mapya.
Tali.
Mtoto ana hatari. Mwajuma Komo. Iki kijola. Keshi kwa Dasuzi.
Kesh kabisa, sidaiwi hata 100. Kwani nikope nijipe shida mie?
Vipi kuhusu ile nili ya mkopo kwa Suzi Bale unakopa?
Sijakopa, nikope nini? Sio shida zangu nakwambia.
Wewe Mwajuma ulivyokuwa umepoza kumbe una maeneo yako ya machumba yako maalum special.
Shoga, siku hazifanani. Ukikosa Jumamosi, Jumapili unapata.
Ah, basi mmangu kababu hatari huko, sio poa.
Shoga yangu. Aya, kahifadhi maji yako mapya.
Umeona rangi ya Suzibali shoga yangu itahamia kwako. Hataki masiala, yuko moto yule dada.
Shemeji, shemeji, niseme mkomo samahani. Mambo.
Mbona kama vurugu?
Hakuna hata vurugu hapa, amani kwanza hamna mkeo na mdai hela yangu. Naipataje?
Amekopa.
Kwangu. Kanikopa mimi Suzibale.
Ehe.
Kanikopa mke wako, nataka hela yangu nakwambia. Baba ni mkomwe, nataka hela yangu ujue.
Mbona taarifa hizo mimi sina?
Ndo nakupa hiyo, chukua na mdai mkeo. Akupe nani sasa? Mimi ndo alonikopa. Akakupe Asha, akakupe Mwajuma, wakati hela kanikopa mie. Una akili wewe? Ah, jamani.
Nimekusikia shemeji, na ujua moto wako jinsi ulivyo. Moto wako ni mkali kuliko hata kifuu. Kwa hiyo naomba nilishughulikie hili swala.
Kwa hiyo hela yangu naipata vipi?
Washe moto nyumbani.
Hela yangu naipata saa ngapi? Kwa wakati gani?
Utaipata, haina shida.
Nimekuja siku tatu, mkeo simkuti. Ananikimbia. Anaambia pangaji wenzake, mwambieni hayupo. Mwambieni hayupo. Ananijua, ananisikia. Mimi hela yangu hailali. Hela yangu haikai kwa mtu wiki.
Haina shida.
Nakopesha mimi hela kwa riba kweli, lakini mimi hela yangu inakaa siku tatu tu.
Sijui chochote, ndio ananipa taarifa kama mke wangu amekopa wiki zote mbili hizo, sijui kama amekopa amefanyeje.
Kwa hiyo
Naomba nikaongee na mke wangu nikaoshe moto na mimi nyumbani.
shughuli yake naenda kutunza na mdai 85 namdai, nataka hela yangu tena kwa wakati.
85.
Hayupo. Anaambia pangaji wenzake akija Suzibale mwambieni hayupo. Kumbe yupo. Nataka hela yangu tena kwa wakati.
Hawa wanawake wengine sio kuoa kabisa.
Mimi hainihusu, nataka hela yangu. Naipataje?
Kwa mimi naomba nikaongee na mke wangu, maana sijui chochote kama amekopa na sijui chochote.
Kaongee naye tena. Kwa siku zote nimekuwaga mkikaa ndani ya muongei.
Hajanipa taarifa kuhusu mkopo.
Natakupaje nakati habari mbaya? Hawezi kukupa.
Yaani wanawake
Si mbabai, hawezi kukupa habari hii, habari nakupa mimi alonikopa ndo nakupa habari hii. Sio, umenielewa kipengele hicho? Sasa bado nikwambie kitu kimoja. Kamwambie mkeo nataka hela yangu. Nikwambia kitu, mimi yule naweza nikamsamehe, nikakuchukua wewe kwa wakati, ndani ya siku tatu deni langu limeisha.
hao si masuala ya kulelewa tena hayo.
Sikulei, wewe unatumia mimi hela yangu. Na ulali, kazi ni moja tu. Kwangu wewe ukija ni kazi moja tu, natumikia hela yangu. Yaani ile 85 namdai mkeo wewe. Mimi ndo nakutumia wewe ndani ya siku tatu. Na maana mimi mkeo hata nikimuona hapo simdai tena, na kwa abadani aslani hatudaiani.
Ah, hilo. Ah, kumalizana kwa hivyo siwezi. Mimi acha niende nipate ujumbe wako.
Nini unakaa roho juu kama unakula tambi mtu wa Ramadhani, mtoto wa watu, bwana mdogo kama wewe, anakuweka roho juu na madeni.
Mani.
Nini wewe?
Ndoa ngumu na mke mwema sijapangiwa. Acha tu nikaongee na mke wangu tuyamalize dada. Masuala ya kulelewa sio kwa ndani.
Kwa mimi hela yangu napata lini?
Utalipwa, haina shida.
Una uhakika?
Na haina shida shemeji.
Nakwambia tena. Yamekwisha. Hela yangu asinipe.
Mwajuma,
Abe,
nilikuambia nini masuala ya kukopa?
kukopa? Mbona sijakopa kitu? Unazungumzia nini?
Usinifanye mimi sina akili au mpumbavu sielewi chochote. Na kuuliza mara ya pili. Nilikuambiaje masuala ya kukopa siyataki?
Mbona mimi mume wangu sijakopa kitu chochote?
Iko nini?
Sasa mume wangu hichi kijola si nimenunua kwa pesa yangu. Mimi kweli wa kukopa kijola?
Hujakopa hicho?
Nimenunua kwa pesa yangu.
Ununue kwa hela yako hiyo.
Mimi nikakopa kijola kweli?
Sikiliza nikwambie. Usinifanye mimi mjinga mpumbavu sina akili. Hiki kijola umekopa kwa Suzibale. Nimekutana naye njiani huko amenibwatukia kichizi mbele za watu. Kisa umekopa. Mimi nimekwambia nini masuala ya kukopa kijola kitakupeleka wapi? Tufanye vitu vya msingi, unakopa kopa nini sasa? Haya. Sema lingine.
Lakini mume wangu sasa mimi ningefanyaje? Shughulini nataka kwenda na wewe nikikwambia uninunulie hutaki. Mimi nifanyeje? Haya yote umeyasababisha wewe.
Kwa mwenyewe ulifanya siri kwamba mimi sitajua nini, kimya kimya. Umemute. Wanawake wengine wa kuachwa tu. Sasa sikiliza, hilo deni utalilipa wewe. Mimi sishughuliki nalo kabisa. Yaani wewe hilo deni utamalizana nalo, utamalizana nalo. Kama utauza sabufa ndani, kama utauza hicho kijola ulipe deni utajua wewe.
Sasa kijola kishavaliwa mimi najiuza.
Asante Mungu. Na ile hela napita nayo ndo atajua kabisa Suzibale malkia wa Uswazi. Mimi hela yangu haikai kwa mtu wala ilale.
Mwajuma Komwe. Mwajuma Komwe.
Naam.
Toka nje huko. Nilishakwambia masuala ya kukopa kopa sio mazuri. Angalia sasa hela imeshachukuliwa kwa wakala pale. Nimetoa hela, Suzibai katokea kachukua hela yake sasa.
Mume wangu naomba nisamehe.
Ah. Wanawake wengine sijui vipi amfai hata kuolewa sasa. Nataka hela yangu sasa, nimechukuliwa hela yangu hapa 40,000 nimechukuliwa, imetoka kwa wakala.
Mwajuma, Komwe, hela yangu naipataje? Komwe, hela yangu nanipa unipi? Hela yangu nahitaji.
Kwani hela si ulishachukua?
Stop. Kadi tatu. Nikikuhitaji nitakushirikisha kwa wakati. Bado hela yangu haijatimia. Mkopo si unajua ulivyo? Bado hela yangu haijakizi. Umenisumbua. Hela riba si unajua? Hii umelipa riba, bado deni lenyewe bado. Hivyo chukua ni riba, bado deni lenyewe bado. We baba.
Na simu yangu tena.
Nini? Hii bado. Mkileta hela yangu narudisheni simu yenu. Tena kwa wakati, afu mimi sio shida zangu. Sina shida ya simu. Sijui umenielewa?
Hiyo simu ya kazi mke wangu, angalia inachukuliwa sasa.
Sitaki kujua, na msipoangalia chumba chenu hiki. Msipoangalia nakaa mimi. Humu patakuwa kwangu. Mpaka mnipe hela yangu ndo naondoka.
Mke wangu nishakwambia hiyo simu ya kazi ishachukuliwa sasa hapo.
Jamani, ndio mngepanga mipango hapa mnipe hela yangu, nataka kuondoka mimi.
Sasa amechukua simu sasa. Kachukua simu, kazi nafanya. Mimi kazi zangu zinategemea simu na simu ameshachukua, nafanyaje sasa?
Ulikuwa unataka kusema nini sasa?
Mimi nimekuja. Unakumbuka siku ile?
Unasema?
Unakumbuka siku ile? Mara ya mwisho mimi na wewe.
Tumefanyaje sasa?
Matokeo ya kitendo cha siku ile ndo haya. Mimi na mzigo wako.
Ah, kumbe sawa la mzigo wangu tu. Hamna shida we. Kama ni una mzigo wangu basi sijui nikwambie, sijui uweke wapi hapo ndani. Uweke ndani tu hapo mzigo wangu. Hamna shida.
Mipazo, sio mzigo huo unaosema.
Mzigo gani sasa?
Mimi na mimba yako.
Mimba yangu unakaa nayo wewe.
Mipazo, acha utani. Mimba yako hii. Sasa nakaje nayo unataka ukae nayo wewe?
Basi acha utani mbele ya masiala. Yaani kitu changu mimi unakuwaje unacho wewe? Yaani inakuwaje wewe unakaa nacho wakati kitu ni cha kwangu mimi?
Hebu acha utani basi.
Hebu niambie basi ukweli.
Acha utani, mimba yako ndio.
Mimba ya kwangu. Imekuwaje sasa unakaa nayo wewe?
Sasa utakaje nayo wewe jamani, wewe si mwanaume. Eh? Unakaje nayo wewe?
Basi nipe mimba yangu, kwani kuna shida gani?
Sasa nakupaje hiyo mimba ukae nayo wewe?
Si ya kwangu au?
Tuache utani bwana.
Utani wa nini sasa?
Huu mzigo wako, mimba ya kwako hii, naomba tu tujue, mimi nije kwenu hapa tujitambulishe basi.
Kwa hiyo kwetu ushakuwa nani serikali ya mtaa kwa wajumbe aje uje kujitambulisha.
Tuache utani bwana, mimi mimba ya kwako hii.
Kama ya kwangu nipe basi niweke zangu ndani nitulie tuache.
Ah bwana, acha masiara bwana. Mimi nishakwambia mimba ya kwako.
Ya kwangu nipe.
Ndiyo ya kwako.
Sio yangu sasa hiyo.
Ya kwako nimekwambia.
Hiyo sio yangu. Ingekuwa yangu ningekaa nayo mimi. Sasa kitu cha kwangu mimi afu kae nacho wewe kweli? Ina mata hiyo kwanza. Haingiliani kabisa hiyo. Ya kwangu kivipi?
Hiyo sio yangu. Ingekuwa ya kwangu ningekaa nao mimi. Unakaa naje nacho wewe?
Sasa wewe mimba, mwanaume anabebaga mimba? Nishakwambia mimba ni ya kwako Mipazo. Acha masihara.
Sasa ya kwangu inakaa
Acha masihara. Mimba ni ya kwako, nimeshakwambia.
ya kwangu inakaaje kwako? Kitu cha kwangu mimi kinakaa vipi kwako?
Nimeshakwambia hiyo kwako. Sasa inaongezaje kaa kwako wakati wewe ni mwanaume? Eh?
Kwani nikwambia mimi mwanamke? Si umesema una mzigo wangu na mimba yangu? Basi kaniwekee ndani mzigo wangu.
Sasa naendaje kuweka ndani?
Kwa hiyo ya nani? Ya kwako.
Ya kwako. Wewe ndo mwenye hii mimba ya kwako.
Ah, sawa, hapo ndo najiuliza sasa ya kwangu inakaje vipi na wewe inakaje kwako sasa ya kwako?
Kwa hiyo shida yako ikae tumboni kwako. Si ndio?
Sio tumboni, si umesema ya kwangu?
Sasa subiri, nakwambia subiri. Ninaenda kwa babu yangu. Salamu utazipata. Utailea wewe na itakaa hapo kwako na utajua.
Cha kike. Niliingia cha kike wewe. Oh, na, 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 yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Kukicha baby hello, habari gani? Vipi wazima wote hapo nyumbani? Na bado ongea mama, hivi uhali gani? So unajua kwako tabani, kumbe ni wale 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 wezi zile mkulo kanyaga nyoka soka mazama zile kujitia kiherehere, yani kimbelembele, kumbe ananichora sina hili wala lile. Sulijikuta
Sasa baby,
Niambie.
tumefanya bila kinga. Je, ukinipa mimba?
Unajua mimi nilishakueleza kwamba maisha yangu jinsi yalivyo. Mfukoni hapa mimi sina hela, sina hata shilingi 10. Sasa hiyo mimba mimi naitolea wapi ya kukupa wewe?
Kumbuka niko siku za hatari. Utanipa mimba, mimi nahisi.
Hamna, siwezi kukupa mimba. Hiyo hela yenyewe kwanza nishakukupa.
Kwa hiyo maana hapo ndo utanipa mimba.
Siwezi nikakupa mimba wewe. Hiyo hata shilingi 10 yenyewe sina mimi mfukoni. Alafu tena nikupe mimba wewe. Nakupaje mimba?
Hivi una malengo na mimi kweli?
Malengo na wewe. Hapo kwenye malengo ndo tatizo. Unajua nini? Mimi sina malengo na wewe yani. Mimi malengo yangu wewe mimi nikuchezea tu. Mimi nikuchezee basi, nikuchezee tu yani sina malengo yoyote yani. Nikuchezea yani usitegemee kwamba sijui nitakuoa, sijui tutakaa wote, tutaishi wote.
Mama.
Hayo malengo kwangu mimi hayapo. Hilo ndo lengo langu mimi. Ila malengo sijui eti plani kwamba tutaoana, hiyo ndoto hiyo kwangu mimi hakuna. Mimi nakuchezea tu.
ulinivuruga, ulinivuruga, niliingia cha kike wewe.
Shikamoo baba.
Salamu alaykum.
Alaikum salam babu. Shikamoo.
Nini tena hii?
Babu, hata usina wasiwasi, hata hamna kitu hapa. Hamna mimba hapa babu.
Rembo.
Babu, mimi nimekuja bwana. Kuna mtu mimi ananisumbua.
Ngoja. Ngoja. Nani?
Ndo huyu huyu. Ndo huyu huyu ndo nayemsingizia mimi na mimba. Ananisumbua babu huyu. Amenichezea. Afu anitaki tena. Yaani alinichezea vibaya mno. Sasa mimi nimemsingizia na mimba yake.
Ina maana amezoea kuchezea watoto wa watu.
Ndiyo babu, ndo kawaida yake na kaniambia kabisa.
Hapa tufanyeje?
Mimi nachotaka yule, ikiwezekana huu mzigo huu ukae kwake. Yaani ukae kwake. Atune lile tumbo watu wajue kwamba ana mimba kweli.
Imeisha.
Mipazo! Mipazo! Hey, ndugu yangu.
Eh.
Hey, ndakakaa sijui nisimame, ngoja nikae nikueleze.
Njoo ukalie tu hapa. Au
Afu na tabia hizo sio nzuri. Ninakuletea jambo la maana, alafu wewe unaniletea vitu ambavyo sivijui.
kwa kukalia wewe hutaki? Njoo basi njoo ukalie ndugu yangu hapa.
Au shalisha mada nyingine? Nataka unisikilize vizuri.
Nakusikiliza ndugu yangu.
We kumfanya kosa gani?
Kosa gani tena mimi nifanye? Wewe ushaniona mimi ni mtu wa matukio?
Wewe yule demu wako hujamfanyia kitu chochote yule?
Hatujamfanya chochote bwana.
Kwanza ninamuona ana kitumbo, kile kitumbo chake sehemu anazoingia.
Ha.
He.
We.
Ya Mungu mengi.
Kaingia wapi?
Ha?
Kuna sehemu kaenda?
Hawe kaida za Afrika huzijui?
Eh.
Waafrika wewe wajui? Ukimfanyia mtu kosa usitegemea atakufanyia zuri. Yule nankuta hivi kwa macho, uso kwa pua. Hivi namuona aingia hivi, kaingia mpaka ndani. Mimi nikaamua nitoke huko nje nikuelezee.
Sasa kaingia ndani gesti, kaingia ndani nyumba ya mtu, kuna bwana mwingine yuko naye.
Nyumba ya mtu vipi bwana wewe? Namuona ingia kilingeni.
Kilingeni?
Ehe.
Kilingeni ndo wapi sasa? Mimi najua hapa kuna Temeke, kuna Buza, kuna Kigamboni.
Ah.
Kilingeni ndo huo mji mpya huo.
Eh. Yaani wewe kumbe hupo hata duniani kabisa hapa. Na ndio maana kila siku wawa hivyo hivyo. Mimi ndivyo leo nale begi nikajua mwanangu wahama. Tena nikakuletea taarifa mapema, sema ndio hivyo kunjiongeza.
Sasa
Ila ngoja nikwambie kitu. Sawa? Yule mtoto nankuta enda kwa mganga.
Ha.
Sawa? Kama kuna mfanyia kosa baba nitaka muombe samaha mapema.
Ha.
Wao wajue tena nankuta na yule mganga yule konki yule.
Uliza. Anasema maneno unayotaka wewe.
Nataka kuanzia leo Mipazo popote alipo awe na tumbo kubwa kama ujauzito wa miezi 8 ama 9. Kila mtu ajue kabisa kwamba ana ujauzito, hata kama sio la kweli, tumbo lijae upepo.
E mwana e mama kamla mwana e. Unaona hii? Hii katupa njia panda. Sema ulosema, tupa, kwisha kazi.
Na hivi namuona ingia hivi. Mara ile na kadi za kichochoroni, wacha huyu hapa. Nikasema he, ngoja nitulie. Nilikuwa nataka nichukua movie, sema simu yangu inidondoka. Hivi nakuletea hivi nakimbia nataka ikairudie simu yangu. Pale nilipoidondosha ule msitu nahisi nitaikuta.
Sasa nikwambie kitu sasa kilichotokea.
Hauna mbie nini?
Yule nimempa mimba nimekataa.
Umempa mimba? Haunampaje mwenzio mimba? Afu ikatae.
Si unajua tena ujana hapa, unakubali vipi kirahisi wewe kumpa mtu mimba?
Yaani kitu ukishahakikisha kama nchako damu yako tu, naweza kufanyia kitu yule wewe ukaja ukarudi wewe.
Sasa shida tulichobishana, kwa nini mimba yangu akae nayo yeye?
Hey. Ehe.
Hicho ndo kipengele.
Mimba yako akae na wewe.
Mimba si yangu mimi.
Lakini kweli hivyo, maana chako wewe ungekaa nacho mwenyewe.
Umeona sasa na wewe mwenyewe ndo sasa.
Haya wewe ngojea, lakini mimba mimi ninavyojua kana mwanamke. Wewe ungechukua tu bwana, kuna moja, kuna mbili bwana, tupange hivi na hivi. Hawa mpa mwenzio alafu akaondoka pekeo.
Issue ni ya kwangu mimi.
Issue ya kwako wewe.
Mimba si ya kwangu mimi, sasa anakaaje nayo yeye?
Mimba yako wewe afu akana wewe vipi?
Wewe kwa mfano mimi nikae na simu yako, utalizika?
Ah, simu yangu wewe sasa nitaichukua muda wote naondoka nayo.
Sasa kumbe na ile si mimba yangu. Tumebishana hapo, niachie mimba yangu uondoke.
Ah.
Wewe wajifanya njanja.
So mjanja.
Wewe wajifanya njanja. Na siku zote mimi navyojua mimi maisha yangu yote mtu mjanja mwisho wake mjanga. Na wewe utalipata janga. Yaani yule mimi ninavyokuambia cha msingi hapa ni cha kufanya, uwe kwenda kumkimbilia yule dada ukaongea naye, kwa sababu yule alikuwa ndemuo mpaka kushamvika kile kitumbo kinkandindindi.
Wewe naye mbea.
Hakuna cha umbea, mbea faida yake huwa apenda kusema ukweli kabla ya ukweli kuambiwa. Ehe. Utangaza habari kabla ya habari. Ujue ulichokifanya sio kitu kizuri. Yule mtoto tena yule mganga aliyekwenda, mama yangu. Yaani kama ungekuwa unajua ukachukua begiro ukachukua na nguo ukakimbia kabisa, labda ka ule jini akakukosa hapa.
Sikiliza basi. Wewe kwani kwa huyo mganga unapajua?
Nilipomwona hasipajue vipi napajua?
Ili fresh. Ngoja nijiandae, wewe nipeleke.
Angalia sija kukuta ya anodi mwenzako anodi alivyoingiliwa na tambineta alipata mimba. Hivyo mimi ndo nakwambia ujichunge sana. Mimi naondoka hivi, nitatafuta simu yangu.
Sawa babu. Asante sana babu yangu.
Safari njema.
Haya, asante babu yangu.
Haya.
Ninanuiza Mipazo huko aliko awe na tumbo kubwa kama mimba ya miezi 8. Namkomesha kuanzia leo tumbo lake lijae.
Ah, hapana siwezi. Nataka kwenda kulala kwa sasa, sawa? Na pia namuonea huruma sana Esme. Unajua alivaa viatu virefu jana na hisi atakuwa amechoka kweli kweli yani. Ngoko zitakuwa zinamuuma. Yuko wapi kwani? Esme! Ah. Esme wangu. Mpenzi habibti. Mama mtu. Amekuwa hayo. Ba.
Nimefika aga. Nilikuwa nabadilisha nguo, samahani kwa kuchelewa.
Eh?
Unahitaji kitu?
Hebu mwangalie kwanza, sura yake kama kiazi. Nataka kuuliza swali muhimu sana, nisikilizeni. Ina maana huu mwaka 2024 uwe hivi? Ah, ulipendeza sana Esme. Sasa hivi umekuja na miguu michafu? Yaani amekuwa kama samaki aliyekufa. Hivi ujione ulivyobadilika? Yaani sijui umekuwaje? Toka hapa. Hebu nenda kaniandalie kahawa. Nenda haraka.
Sawa aga.
Sijui umekuwaje, umekuwa kama mzoga. Toka. Eh? Mwangalia anapotembea watu, unamuona yule?
Ndio kwanza saa 6 usiku.
Yule mzima kweli? Haona vidonda.
Sijui lini hadithi itafika mwisho.
Hivi amesemaje? Mbona sijamsikia?
Si ulisema tunaenda kulala wewe? Wewe mwenyewe ulisema Esme kachoka.
Wewe ndio sababu nimekosa usingizi. Hebu mwangalia alivyo. Unajua amenikosa sana, sio siri yani. Ona namna alivyokuja hapa kama zombi. Ila sawa. Yaani sijaona mtu ambaye anaweza kuniletea shida leo, shabash. Nitaendelea kukaa hapa hadi asubuhi. Uhu. Siwezi kulala na yule sokwe. Siwezi. Wewe unasukuma matoshi. Acha mimi niendelee kufurahia maisha hapa. We kuweza? Oh, kijana.
Naam.
Wewe ni Thailand?
Ndio.
Oh. Oh. Nahitaji kuzijua hizo habari ambazo unataka kunipatia.
Nilikuwa nataka kumpatia binti yako taarifa nzuri, la naona umekuja wewe mwenyewe. Sawa, subiri nikuonyeshe basi.
Oh.
Uko tayari kwa surprise lakini? Angalia hapa uone basi.
Mtume Muhammad. Ferit. Oh. Kichogo. Wewe mke wangu bwana. Au naona umejifunza namna ya kuongea, si ndio eh? Usiwe na wasiwasi sababu sina ratiba ya kumpiga mtu leo, lakini nitaendelea kuongea. Acha niongee sasa.
Ongea.
Ah, sawa, kuna shida, subiri niongee. Wale mabinti zako hawajawahi kukupenda hata watoto wako mwenyewe, lakini hawakupendi yani. Halafu unasema mimi mkali? Wow. Kama kweli wangekuwa wanakupenda sana wewe wasingeondoka hapa nyumbani wakakuacha peke yako kama yatima. Kwani wewe ni mama bora? Nakuuliza, unatakiwa kuwa mwanamke ili uwe mama bwana. Sasa wewe ni mwanamke kweli wewe? Nakuuliza hivi kwanza, wewe unajiangalia kwenye kioo, umepewa uso, hujapewa sura. Unahisi umeshaanza kuwa mtoto wa mjini. Kwa kuwa umekuja Istanbul basi hapa umeanza kwa kama makeup huko usoni, unajua habari ya mjini.
Kaa kimya Kazim, huo ni udhalilishaji.
Nani kamdhalilisha mwenzake sasa? Hatoshi. Makosa ni ya kwake. Na wenye makosa kwenye hili ni watoto wake pia. Hatoshi. Hivi kuna kitu gani ambacho mimi mtu mzima sijawahi kuwapatia humu ndani nauliza? Kuna muda naona bora ningenunua ng'ombe, ningeifuga, ingenipatia nyama, ningeweza kuuza maziwa kidogo na vinyama nyama kwenye mabucha ya kwale vijibweni. Faida ya kuishi na binadamu sioni kama nyinyi bwana. Na bado hana maana yote, hana faida yote huyu, hana lolote kwanza kwenye maisha yangu naona.
Inatosha!
Hamna kitu humu ndani, nimekaa na mtu kama sanamu tu limekufa kufa hapa. Naona mtu anajifungua suna kwa sababu hadi leo hii bado sijaelewa umuhimu wake kwenye maisha yangu naona.
Toka!
Mtoke nenda wapi?
Hebu nenda nje. Mwanaume gani wewe una staha ya maneno? Hebu toka!
Ah.
Maneno gani ya kumwambia mke wako?
Imewagusa.
Mama wa watoto wako hivi wewe una akili kweli wewe mwanaume?
Mnaboa sana watu humu ndani bwana.
Atuchi.
Esme. Esme, Esme.
Hebu sikiliza Atushi. Unajua hatujapata muda wa kuongea kama watu wazima. Sijui nianzie wapi, sijui. Hivi hili swala la Suna kwako nalichukuliaje kwani? Isije ikawa na ukaribu na yule dereva, maana kuna muda sielewi kabisa unajua.
Hivi wewe akili yako iko sawa kweli?
Oh.
Maana naona umeanza kuongea ujinga. Yule kijana ni dereva wa mkwe wetu wa zamani Ferit. Sasa kwa akili tu ya kawaida unahisi atapata wapi nguvu ya kuwa na Suna kwenye mahusiano?
Oh, ni kweli.
Kwenye akili zao waliwaza kwenda kuwaokoa wakina Seiran. Sasa shida hapo iko wapi?
Oh.
Kwani yule Ferit kashafanya hivyo mara ngapi?
Mara nyingi.
Sasa unahisi kuna kitu gani kipi hapo?
Ni kweli kabisa. Sisi ni watu wazima tunaelewa. Nimekuelewa Toshi.
Unapenda kuwazushia maneno watoto wako kuliko watu wa nje. Suna wangu hana mambo mengi mashallah.
Mashallah, mashallah Toshi wangu, umeongea ukweli wote. Au hivi ujue nakukubali sana Toshi. Yaani una akili sana. Anataka kuandika jina lako ukutani mie. Yaani kwa akili hii ulionipa kikaweni kiboko kabisa. Naandika jina lako chini sasa. Yaani wewe una akili, ndongo lako linakuwa kubwa. Bila wewe mimi sio kitu, nahisi kama nachanganyikiwa Toshi. Sio nianze wapi kutembea kama kichaa la?
Unataka kwenda kutuchoma tena kwenye moto eh?
Oh, safi sana kijana. Unajua nashangaa sana kuona umekuwa ukinisaliti nyuma ya pazia. Tunapanga mipango mingi la wewe unaiharibu. Safi sana. Lakini awamu hii naweza kusema umeingia choo cha wanajeshi mwanangu. Utamdanganya binti yangu kwa sababu Sera ni mjinga sana. Lakini nakupongeza kwa sababu wewe bwana Sultani ni mtu mzima aliamua kukaa kimya tu. Vizuri. Tuzima dawa.
Unaongelea nini?
Kaa kimya bwana. Natumaini umesikia na kuelewa kila ninachokuambia Kichogo. Sultan, huyo sultani ambaye mlimzuia asiongee kitu kaniambia kila kitu sasa. Oi.
Sultani amekwambia nini?
Acha bwana. Hivi wewe unajifanya kichaa au kwamba uelewi ninachokiongea hapa? Unataka nikupige ndio uelewe ninachokiongea nini, Ferit Korhan? Haya basi nitumie lugha zenu za kitaa kitaa. Ulishagonga muhuri kwa sultan, si ndio? Au? Sikiliza bwana. Nisikilize kwa makini sana. Kama unataka nisimwambie mke wako kuwa uliwahi kugonga muhuri kwa sultani, basi hakikisha kwamba mke wako haendi kusoma chuo chochote kile.
Usipofanya hivyo, hakikisha unafanya hivyo sasa. Ole wako usifanye hivyo, utajua mimi ni nani. Pili, sielewi hivi kwa nini hadi leo hii mmekaa tu kama masanamu, hamna mtoto? Sasa mlifunga ndoa kitu gani? Kupigana picha au kitu gani? Hebu niambie, kila kitu mnacho ila watoto ndio hamna. Nataka uniletee mjukuu haraka sana kichongo ndingo. Niangalie bana. Kama usipofanya hivyo nitaenda kumwelezea mtoto wangu kila kitu. Baada ya hapo nitakaa kwenye gari nimsubirie aje mwenyewe tu, kwa maana hakuna mwanamke ambaye ataweza kuvumilia kitu kama hicho hata kidogo. Fikiria. Umeelewa? Tuliza ndonga. Safi. Una namna zaidi ya kunielewa Ferit Kichogo. We noma sana we. Ah, we kiboko bwana. Umu umu. Naona? Au huoni? Ina maana mabinti zetu wanajirahisisha kwa wanaume. Maisha gani haya? Oh. Na pia oh. Ah. Oh. Nimewakuta wanabusiana. Hivi nawezaje kulibeba hili swala? Hii swala kubwa sana kwangu. Nafsi yangu itakuja kuwa sawa lini? Huoni kama ni aibu? Au hivi tumefikia kwenye hali kama hii kweli? Au tangu lini mabinti zetu tumefikia hali ya kujirahisisha kiasi hiki? Hatushi. Naumia sana. Oi.
Kazim, una haja ya kuumia sana, sawa? Umesikia malengo ya kijana. Kasema hana nia mbaya, anataka kumuoa. Wanataka kuoana wale.
Kama asipomuoje, kusema kweli simwamini kabisa yule Bitosi Nyangema. Huenda aliongea yale maneno ili ayaokoe maisha yake tu. Utajuaje Atushi? Mimi sidhani kama ana nia kumuua mtoto wangu, na nia yake ni kuja kumchezea tu. Au
Kwa nini unaongea hivyo Aga? Unamkosea Mungu.
nimeona nilichotaka kukiona Esme. Kwa kuwa wameamua wao wenyewe, wasubiri waone. Au.
Una haja ya kuongea kwa ukali bwana. Kazim, unataka kwenda kuzeekea jela katika umri huu kweli? Unataka kumuua nani sasa? Unataka kuanza kuwa na maadui saa hizi eh?
Ya! Unisikia? Hili ni swala la heshima, sio swala dogo, ni swala la heshima, utu na utulivu. Kama asipofunga ndoa, nitahakikisha namuua yule kijana. Sitajali kama hii ni familia kubwa au familia ya watu gani, lazima nimtoe roho. Atushi. Atushi, wewe unataka kudamshi kweli tena hii? Mungu nipe uvumilivu mie mrembo mzee mwingine huyu. Astaghfirullah. Unafanya kitu gani? Pale imechafuka uko nje na kutafuta kila mahali. Unafanya nini sasa?
Aya, kuna nini tena Kazim?
Yaani hii familia ya Koran uhuni uko kwenye damu kabisa, yani kuanzia babu hadi mjukuu. Naona sasa wanataka kumuua binti yangu Seiran.
Kitu gani kimetokea?
Toba astaghfirullah. Toba astaghfirullah. Mtume Muhammad.
Nini?
Ferit ana vimada wa nje.
Unaongea nini wewe?
Unauliza naongea nini? Wakati nimeziona picha akiwa na mwanamke mwingine wakiwa wanabusiana tena wamejiachia hasa. Sasa Seiran alivyokosa akili hana kitu kabisa kichwani kwake kule ndonga. Muda wote analia kama kichaa vile. Alafu hata anasema usimwambie Ferit atachukia sana. Hivi huyu Ferit huyu ni nani sasa?
Mambo gani sasa haya Kazim? Ina maana tutakubaliana na hali kama hii? Oh, hebu subiri kwanza. Mimi nataka kwenda kuongea na Halisiaga kuhusu hili swala. Siwezi kukubali manyanyaso.
Utaenda kumwambia nini huyo halisi wako? Mtonge kitu gani sasa? Hataki kusikia habari kama hizi. Hivi wewe ujiongezi? Hawa kina Korana hawamtaki kabisa Seiran, wamemchoka, wanataka kumfukuza. Wana haki sababu Seiran hajawazalia mtoto. Kazi yake ni kula na kulala tu, kupaka makeup, kutoka. Hakuna kitu kingine chochote anachowaza kuhusu maisha yake mengine. Anawaza ujinga tu ndongani. Sasa basi tunahamisha majeshi kutoka kwa Seiran. Tunatakiwa kupeleka nguvu kubwa kwa Suna. Unaelewa? Suna ndio kila kitu kwetu, nataka msaada mkubwa sana kwetu. Simwamini mama yao Esme. Mimi na wewe tunatakiwa kuwekeza nguvu sana kwa Suna apate mtoto. Mtoto wangu hana makucha yoyote, ila wewe una mdomo mchafu sana, yani sio siri. Sasa Mungu akupa mdomo mkubwa ili ubembeleze mtoto wangu, lakini ubembeleze kenge wewe.
Ferit.
Naam.
Sikiliza kijana. Nina mabinti wawili tu kwenye maisha yangu yote haya. Sina kitu kingine mimi hasa. Na hapa mbele ya Mungu sina kitu kingine kabisa. Sasa nitafanya nini kama mkwe wangu namuumiza mtoto wangu? Niambie nifanye nini sasa? Hebu niambie basi. Huna haja ya kumliza mtoto wangu kabisa. Sitaki umlize. Mbembeleze.
Naomba uniamini baba. Seyran haumii peke yake. Niamini.
Sikiliza sasa. Ila safi sana, mtoto wangu hayuko peke yake kwenye hili swala. Hata wewe unatakiwa pia kulia kila siku. Ila wewe ni mwanaume sasa. Unajua kama ukiendelea kulia, unajua mtoto wangu atakunyoosha kama pasi tu. Basi inatosha sasa. Na wewe bwana, unalia nini bwana? Kama kula pilipili. Sikiliza sasa. Unajua wewe kijana ni mwongo mwongo, ila kuna muda huo unapenda sana kusema ukweli bwana. Unajua una moyo mzuri sana kijana wangu, eh? Ingawa kuna muda kidogo kiazi kinaiva, kinatokota, kinachemka, kinakaangwa. Hey, oh. Haya, sikiliza sasa nikwambie, eh? Tumalize hili swala. Njoo ubusu mkono wangu sasa kijana. Utaganda huu sasa. Kono huo. Njoo mbonde.
Sawa.
Ewa, mashallah. Haya, njoo kijana wangu, njoo sasa. Kesa mkichogo wangu safi sana. Badilika. Zerin, uje kwa haraka haraka hapa, naona sauti yako haiko sawa kipenzi. Sasa kama kuna shida naomba uniambie kipenzi changu habibti. Niambie tu ukweli. Aha. Nataka kwenda kujiandaa basi kwanza. Najiandaa kisha natoka sasa hivi. Haya, Zerin. Tutaonana baadaye kipenzi. Haya, sawa baadaye habibti. Haya. Au. Oh.
Nilikuwa nakuuliza kama unataka kahawa au unataka nikuandalie chai badala ya kahawa.
Sitaki kitu chochote kile. Sina hamu ya kula sababu yako wewe. Yaani nakosa kabisa hamu ya kula sababu yako wewe dada. Nataka jiandalie kahawa bwana, unywe mwenyewe. Sitaki kunywa kahawa yako. Oh, ebo.
Nataka kwenda Antep pia.
Yeah.
Nataka kwenda kwa mtoto wangu. Kwa maana sina kitu cha kufanya hapa Istanbul. Na pia kama Tariki anakuja, basi hata huyo Safet naye aje. Mimi kama mama yao nataka kwenda kwa wanangu Antep. Na wewe hapo unaweza kuishi maisha unayotaka ili uwe huru na mambo yako baba. Uwe na mtu yoyote ambaye anakupa furaha.
Hivi huyo anaongea nini jamani? Kwa nini wewe unapenda sana usumbufu? Nakuuliza wewe mwanamke, unataka nini niongee mimi jamani, au unataka nini? Hivi mwanamke uchoki kupigwa? Unataka niendelee kukupiga kila siku? Unataka kwenda Antep eh? Sawa basi nenda. Mlango ule pale. Toka haraka basi. Kama kwenda dukani uwezi, hivi wewe unahisi labda utaweza kwenda Antep wewe kabisa na ushamba wako huo ulionao? Andazi sio na mafuta wewe. Wewe uandazi wako sio na mafuta umewarithisha hadi watoto wako. Na wao ndio pia maandazi sio na mafuta kabisa. Yaani watoto wangu hawana akili za baba yao, wamechukua ujinga wa mama yao ndongani. Wamechukua kila kitu kutoka kwa mama yao, yaani kila kitu. Amesema nataka kwenda Antep, anasema nataka kwenda Antep. Hivi wewe unataka nikupasue au? Unataka nikupasue? Eti anasema nataka kwenda Antep. Haya sasa unaenda huko kufanya kitu gani? Natumaini unajua mwisho wa huu ujinga wako. Hivi unajua kuwa haujawahi kuwa na akili hata kidogo ndongani mwako. Kuna mwanamke alafu kuna mwanamke wa kweli. Kuna mama alafu kuna mama bora. Oi, wewe nawe upo basi katika mtoto wangu hana makucha yoyote. Ila wewe una mdomo mchafu sana, yani sio siri.
Sasa Mungu akupa mdomo mkubwa ili ubembeleze mtoto wangu, lakini ubembeleze kenge wewe. Ferit.
Naam.
Sikiliza kijana. Nina mabinti wawili tu kwenye maisha yangu yote haya. Sina kitu kingine mimi hasa. Na hapa mbele ya Mungu sina kitu kingine kabisa. Sasa nitafanya nini kama mkwe wangu namuumiza mtoto wangu? Niambie nifanye nini sasa? Hebu niambie basi. Huna haja ya kumliza mtoto wangu kabisa. Sitaki umlize. Mbembeleze.
Naomba uniamini baba. Seyran haumii peke yake. Niamini.
Sikiliza sasa. Ila safi sana, mtoto wangu hayuko peke yake kwenye hili swala. Hata wewe unatakiwa pia kulia kila siku. Ila wewe ni mwanaume sasa. Unajua kama ukiendelea kulia, unajua mtoto wangu atakunyoosha kama pasi tu. Basi inatosha sasa na wewe bwana, unalia nini bwana? Kama kuna pilipili. Sikiliza sasa. Unajua wewe kijana ni mwongo mwongo, ila kuna muda huo unapenda sana kusema ukweli bwana. Unajua una moyo mzuri sana kijana wangu, eh? Ingawa kuna muda kidogo kiazi. Kinaiva, kinatokota, kinachemka, kinakaangwa. Hey, oh. Haya, sikiliza sasa nikwambie, eh? Tumalize hili swala. Njoo ubusu mkono wangu sasa kijana. Utaganda huu sasa. Kono huo. Njoo mbonde.
Sawa.
Ewa, mashallah. Haya, njoo kijana wangu, njoo sasa. Sam kichogo wangu safi sana. Badilika. Au, ale mna shida gani? Tuna nyumba WhatsApp nione kwanza. Nikiona nitakuja kulipia sasa hivi. Sikiliza bwana wewe. Nataka nyumba yenye kila kitu, sawa? Nataka hiyo imejitenga, ijitegemee umeme na maji. Sitaki kucheshea na watu. Na pia sitaki kukaa na baba mwenye nyumba. Tutakosana sana bwana. Sawa? Kwanza wewe hujui unaongea na nani hapa? Unaongea na moja kati ya familia kubwa sana hapa Istanbul, familia ya Shanli. Sawa? Unatakiwa kufanya kama nilivyokuelekeza, sio vinginevyo.
Kazim Bey, kuna tatizo.
Oh. Kuna nini kwani? Kuna nini? Hawa ni wakina nani? Kitu gani kinaendelea? Zerin, uje kwa haraka haraka hapa, naona sauti yako iko sawa kipenzi. Sasa kama kuna shida naomba uniambie kipenzi changu habibti. Niambie tu ukweli. Aha. Nataka kwenda kujiandaa basi kwanza. Najiandaa kisha natoka sasa hivi. Haya, Zerin. Tutaonana baadaye kipenzi. Haya, sawa baadaye habibti. Haya. Au. Oh.
Nilikuwa nakuuliza kama unataka kahawa au unataka nikuandalie chai badala ya kahawa.
Sitaki kitu chochote kile. Sina hamu ya kula sababu yako wewe. Yaani nakosa kabisa hamu ya kula sababu yako wewe dada. Nataka jiandalie kahawa bwana, unywe mwenyewe. Sitaki kunywa kahawa yako. Oh, ebo.
Nataka kwenda Antep pia.
Yeah.
Nataka kwenda kwa mtoto wangu. Kwa maana sina kitu cha kufanya hapa Istanbul. Na pia kama Tariki anakuja, basi hata huyo Safet naye aje. Mimi kama mama yao nataka kwenda kwa wanangu Antep. Na wewe hapo unaweza kuishi maisha unayotaka ili uwe huru na mambo yako baba. Uwe na mtu yoyote ambaye anakupa furaha.
Hivi huyo anaongea nini jamani? Kwa nini wewe unapenda sana usumbufu? Nakuuliza wewe mwanamke, unataka nini niongee mimi jamani, au unataka nini? Hivi wewe mwanamke uchoki kupigwa? Unataka niendelee kukupiga kila siku? Unataka kwenda Antep eh? Sawa basi nenda. Mlango ule pale. Toka haraka basi.
Kama kwenda dukani huwezi, hivi wewe unahisi labda utaweza kwenda Antep wewe kabisa na ushamba wako huo ulionao? Andazi ziko na mafuta wewe. Huo uandazi wako sio na mafuta umewarithisha hadi watoto wako. Na wao ndio pia maandazi sio na mafuta kabisa. Yaani watoto wangu hawana akili za baba yao, wamechukua ujinga wa mama yao ndongani. Wamechukua kila kitu kutoka kwa mama yao, yaani kila kitu. Amesema nataka kwenda Antep, anasema nataka kwenda Antep.
Nini?
Hivi wewe unataka nikupasue au? Unataka nikupasue? Eti anasema nataka kwenda Antep. Haya sasa unaenda huko kufanya kitu gani? Natumaini unajua mwisho wa huu ujinga wako. Hivi unajua kuwa haujawahi kuwa na akili hata kidogo ndongani mwako. Kuna mwanamke alafu kuna mwanamke wa kweli. Kuna mama alafu kuna mama bora. Oi, wewe nawe upo basi katika hivi kwa akili yako ya kawaida unahisi ndoa yako na Seyran ilifanyika kwa njia za kawaida? Eh?
Sina maana hiyo Kazim Bey. Kwani niko sawa na huyo jamaa?
Aha, kumbe swala lako liko hapo, si ndio? Mkwe debe tupu. Unakumbuka ule usiku uliokuja kumchumbia Seyran? Seyran alikujibu nini? Bora uniue, ila siwezi kuwa na huyu mwanaume. Alisisitiza. Ila nilifanya nini sasa? Nilimpa kipigo kitakatifu, akili yake kakaa sawa. Nilimwambia kuwa kamwe asije kurudia ujinga wake wa kubishana na baba yake mzazi. Mwambia kuwa kila kitu kitakuwa sawa kama nilivyosema, kitenda sawa kama nilivyopanga.
Kazim Bey. Inatosha, nimekuelewa.
Bado haitoshi. Bado. Naona unielewi kabisa neno chogo lako. Nakwambia haitoshi kabisa mwanangu, haitoshi. Baada ya hapo nilienda kufungia ndani. Hakuna kula, hakuna kunywa, hakuna kulala, hakuna kupumua, hamna kuongea chochote kile. Ila mwisho wa siku alikubali kuolewa na wewe, akasaini nyaraka. Asingefanya hayo yote kama singekuwa mimi ukweli wangu, nakwambia ukweli huo. Pumbavu kabisa, wewe kuwa makini. Wewe tu. Nikuulize kitu. Ulipata nafasi ya kumwangalia Seyran usoni kwake siku ile? Ungepata majibu kama na yeye alikuwa na kuchekea chekea au ulikuwa tu unacheka wewe mwenyewe kama mweu? Au unaongea usivyovijua wewe kenge? Hebu
Hivi unajivunia hiki ulichokifanya?
kujivunia? Ila nyinyi watoto wa sasa wadada ni mami nyinyi bwana. Yaani siku hizi si mmekuaje yani? Sijui umezaliwa mwaka gani wewe kijana? Hebu niambie. Mwanangu, mimi ni baba yao mzazi, sio kaka yao, sawa? Sio wajibu wako kuhakikisha kuwa Seyran anakuwa na amani akiwa kwa baba yake, bali awe na amani akiwa kwa mume wake. Na huo ndio wajibu wako kama mkwe wangu, yaani mume wa binti yangu. Huu upendo ambao uko baina yako wewe na mke wako kwa sasa, chanzo ni mimi. Yaani wewe pamoja na mke wako mnatakiwa kunishukuru sana, nakwambia. Sio kulamba lipsi tu.